Bado msikilizaji, ni kukaribishe katika hii sehemu ya sita, simulizi nzuri ya kuitwa Mai Wangu. Hii ni simulizi kutoka kwake Habiba mara moja. Habiba. Moja kati ya simulizi tamu sana, moja kati ya simulizi pendwa, basi na hii ni mojawapo. Sasa bwana, katika sehemu iliyopita msikilizaji, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Farida alikuwa amepewa suspension, yani amepewa likizo, ni kama adhabu ya mwezi mzima nyumbani, ili hali wanafunzi wenzio huku shuleni wanaendelea na masomo. Na kwa nini yeye kapewa hii adhabu? Ni kwa sababu anajihusisha na mapenzi shuleni. Mwenzake yule mwanafunzi mwenzio wa kiume zaidi, yule kijana kishombeshombe yule Mwarabu, ya tayari muda mrefu sana ashapewa suspension ya mwezi mzima. Sasa kimbembe kikawa kwa Farida, akaitwa kaka yake Samlige. Unadhani kaka yake kweli? Huyo ndo mume wake bwana. Kaitwa pale shuleni aje aambiwe mabaya yote ya Farida na kwamba kasimamishwa shule kwa sababu anajihusisha na mapenzi shuleni. Sasa itakuwaje? Sisi ndo tunajua Mlige ndo kila kitu kwenye maisha ya Farida. Patamu hapo. Hebu karibu katika hii sehemu ya sita tukapata kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Na nikukumbushe tu hii sauti unayoisikia ni mimi naitwa Ankojay Simulizi. Napatikana TikTok na Instagram kwa jina moja tu la Ankojay Simulizi. Na kama wewe ni mgeni hapa kwenye hii YouTube channel yangu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Bwana, karibu tupate kuendelea. Nyie, sijui hata nianzie wapi kuwasimulia ili muweze kunielewa. Basi bwana, ilipofika majira ya saa 10 za jioni, ndo naona sasa Mlige alikuwa ndo kaida yake hiyo. Kwa sababu nilijua kabisa kwamba hawezi kuja mapema, lazima atakuja saa 10 za jioni, na kweli. Sasa nilipomwona Mlige anakuja hiyo majira ya saa 10 za jioni, kwa mimi nilidhani ya kwamba Mlige atakuwa kaja labda akakasirika vibaya mno. Ila huwezi kuamini msikilizaji, Mlige alipofika akaingia ofisini. Na alipoingia ofisini aliongea sana na headmaster mkuu wa shule. Sasa alivyotoka sasa, Mlige akaniambia hivi, Farida, nenda kachukue kila kilicho chako bwenini, nikurudishe kwa wazee wako, nikurudishe kwa wazazi wako. Shule si imekushinda, nikurudishe nyumbani kwa wazazi wako. Kwanza hapo msikilizaji, nikajua kazi ipo tayari. Hapa kazi ipo. Basi kweli mimi sasa sina jinsi kwa sababu tayari nimeshapewa suspension ya mwezi mzima shuleni. Kwa mimi nikaenda nikachukua pale vitu vyangu vyote. Akaja pale akapakiza kwenye buti, yani mpaka godoro, akaniambia niende nikalichukua. Basi kweli nikaenda nikachukua mpaka godoro. Nikaingia kwenye gari. Pale tukaanza safari ya kurudi Kagera. Nyie, njiani huyu baba hakuwa anaongea kabisa. Mlige alikuwa yuko kimya. Alikuwa anasikiliza tu muziki wa kwenye gari yake. Yaani mpaka mimi sasa nikawa ndo najishtukia, yaani mpaka nikajikuta nalia, machozi yananitoka. Ila Mlige hakuniuliza nilikuwa nalia nini. Hakuniuliza imekuwaje. Yaani hakuna kitu ambacho kinauma uko na mpenzi wako na umetenda kosa, alafu mpenzi wako hakuulizi. Na mpenzi wako hilo kosa analijua, alafu hakuulizi kitu chochote. Yaani hakuniuliza lolote lile msikilizaji. Na safari yetu kusema ule kweli wala haikuwa na masuala sijui ya kula kula njiani sijui na nini, hapana. Mpaka inafika asubuhi saa 1 Mlige anapaki pale kwenye uwanja wetu. Yaani hakuna hata kunipitisha kwake kule Runzewe, hakuna hiyo. Nikajua tu huyu baba nimemuumiza sana. Tena nimemuumiza kwa ujinga wangu, sijui hata itakuwaje. Na hapo bado nilikuwa sielewi kwamba nitawaambia nini wazazi wangu ili wapate kunielewa. Hususan mama. Mama ambaye anajua mahusiano yangu mimi na Mlige, maana alinihusia sana, akaniambia katika hii dunia hakuna mwanaume ambaye atakupenda kama Mlige. Hakuna mwanaume mwenye roho kama Mlige. Mwanaume ambaye amejitolea kukusomesha. Hayo mambo yalikuwa zamani, ila sio siku hizi. Wanaume wa siku hizi hawasomeshi watoto wa kike. Mama nakumbuka aliniasa sana kabla sijaenda shuleni kwenye kuanza mafunzo yangu ya kidato cha 5. Sasa leo hii mimi nimerudi nyumbani kwa kupigwa adhabu ya kujihusisha na mapenzi shuleni. Nitamwambia nini mamangu kusema ukweli? Niliwaza sana. Basi bwana, tumefika nyumbani, mama akaja.
Mama alipokuja akasema, ehe baba, jamani poleni kwa usumbufu wote mlioupata. Mama anatugea pole. Mlige akasema usijali mama, kuwa tuna amani kabisa. Ehe, shida ni nini wamesema huko shuleni mpaka mwanangu amerudishwa shuleni jamani? Mama, mimi nadhani atakusimulia yeye mwenyewe Farida. Mimi naomba tu niwaache ili niweze kuwahi kazini, majukumu yananihitaji sana ofisini. Yaani usiku mzima ka drive na eti anahitajika kazini asubuhi hii kweli jamani? Mjue nilimuonea huruma sana Samlige wangu jamani. Basi akashuka pale, akaja akanishushia pale vitu vyangu vyote na kisha akaingia kwenye gari yake akaondoka. Hapo mamangu mzazi aliniangalia vibaya mno. Akaniambia ingiza hivyo vitu vyako ndani. Nimekwambia ingiza hivyo vitu vyako ndani. Basi kweli mimi nikaingiza kila kitu ndani, nikajitupa pale kitandani. Kiukweli nilikuwa na stress sana. Yaani mtoto mdogo kama mimi nina stress, asikwambie mtu. Na nilikuwa nimechoka vibaya mno. Nyie mapenzi. Kwanza nilijikuta usingizi unanipitia kabisa kabisa. Nilikuja kushtuka sasa, ilikuwa ni majira ya saa 7 hivi za mchana. Hapo nikaenda kuoga. Nilipotoka sasa kuoga, nilimkuta mama yuko chumbani kwangu. Mama alikuwa ananisubiri kwa hamu kubwa mno. Mama nakumbuka aliniambia kauli moja tu kwamba vaa uje hapa kitandani. Nikasema sawa mama. Basi kweli mimi nikavaa, kisha nikasogea pale alipokuwa mama. Mama akaniuliza, Farida, huko shuleni nataka kujua umefanya nini mpaka umesimamishwa masomo kwa siku 30, yani mwezi mzima? Huwezi kuamini msikilizaji. Pale pale nikasema mama, samahani. Kuna mkaka anaitwa Zaidi alikuwa ananipiga mabusu kwa nguvu, na hapo ndipo mwalimu alipoweza kutukuta. Nyie, unajua niliposema tu hivyo, mama aliinuka na bonge mkonde, mkonde unaelewa? Yaani bonge mbao, ule mbao wa mgongo wa kushtukiza ule. Akaniambia, mpaka unapigwa hayo mabusu, wewe ulilazimishwa? Ulilazimishwa? Kwamba wewe uone hapa mtu anakupiga mabusu, unashindwa kumsukuma, unashindwa kukataa. Hivi Farida, wewe mwanangu, wewe binti yangu, wewe una akili kweli wewe? Wewe unachanganyikiwa, si maana yake? Unachanganyikiwa na huu mshepu wako, si ndio? Mshepu wako unakudanganya kwamba unadhani kila mwanaume anapenda haya manyama yako haya. Nakuuliza wewe Farida, wewe akili zako zimekimbilia wapi? Hivi wewe mtoto na nini wewe? Shuleni umefuata mapenzi ama shuleni umefuata kusoma? Hivi wewe unamfikiria kweli Samlige wewe? Baba wa watu kakulipia ada kwa mwaka milioni 7. Hela ambayo hata sisi wazazi wako tunaisikia tuko, hatujawahi hata kuishika. Mbaba wa watu anakusomesha ada kwa mwaka milioni 7. Babako anayo hiyo pesa? Muulize kwenye maisha yake amewahi kuishika, amewahi kuiona? Leo hii unakwenda kufanya upumbavu wewe mtoto. Hivyo wewe una akili kweli wewe Farida? Samahani mama. Mama, mimi nimekosea sana, naomba unisamee. Sasa ngoja nikuonyeshe. Hapo mama akachukua kuni ile jikoni mnaijua? Nyie ndo alinitandika nayo. Alinipiga kisawasawa. Mnajua kwamba nililia mno. Nililia mno. Mama alinibana kwa nguvu, alinitandika. Alinitandika na ile kuni, sitaki kuambia jamani. Nilipigwa, nilipigika. Nakumbuka mamangu aliniambia utajutia sana katika maisha yako. Siku ukimpoteza yule Mlige ndio utaelewa umuhimu wake. Nakwambia ukweli, wewe mpumbavu, hujielewi. Nyie hapo nilibaki nalia tu. Nilibaki nalia, yani sana. Nililia sana. Huu mchana wala sikula, na jana yake sikuwa nimekula. Na usiku mama akaniambia kwamba sitokupatia chakula.
Kumbukeni hapo babangu mimi alikuwa hayupo, maana babangu ndo mtu pekee ambaye namtegemea kwenye kunitetea. Sikuwa nimeelewa babangu kaenda wapi kwa huo muda kusema ule kweli. Basi ndugu yenu mimi kiukweli nililala na njaa. Kesho yake ndo mama akapika pale chakula. Si mnajua wazazi hasira zao jinsi zilivyo huwa zinaisha. Yaani kuna muda hasa sisi kwa watoto zao, yani wanakuwa na hasira afu kuna muda hasira zao zinaisha. Basi mimi asubuhi ndo nilikunywa pale chai, ila mama kiukweli alikuwa ameninunia. Nye, sina kisimu changu kile kidogo, nikamtumia message nyingi sana Samlige. Nilimtumia message kumwomba msamaha na kumuelezea ile hali jinsi ilivyotokea. Nilimuelezea yani kwa namna ya kujitetea, lakini wapi, Samlige hakunijibu message. Na nikampigia lakini hakupokea. Alinikaushia. Hauwezi kuamini msikilizaji, ilikatika wiki nzima nipo tu nyumbani, hata pa kutembea siendi, maana wenzangu wote wako shuleni, likizo bado, na hata Yusta pia bado alikuwa yuko shuleni. Mie nimekwenda shuleni na miezi hiyo minne tu, yaani tuseme kama semista moja tu nimeshaharibu kwa shuleni. Hapo muda wote mzee wangu alikuwa hayupo, ila nilijua atakuwa ameenda kwa babu yangu Geita. Nilikuwa nasikia anaongea na mama na kwamba babu alikuwa anaumwa bado, kwa kaenda kumsikilizia huko. Basi ndugu yenu mie nilikaa nyumbani tu kusema ule ukweli, huku mwanaume ambaye ni Samlige alikuwa ameninunia vibaya mno. Mama akawa ananiambia kwamba haya, nikupeleke shamba sasa. Wewe si hutaki kusoma, haya twende shamba. Na ngoja sasa yule Mlige agairishe kukusomesha kwa huo upumbavu wako. Yaani unapatikana na kesi ya mabusu mabusu, unashikashikwa na mwanaume, yaani unamsaliti. Si ndio maana yake? Unamsaliti Samlige. Wewe mtoto, mbona kichwani mwako hazipo? Unadhani nani wewe atakaye kusomesha? Wanaume wa siku hizi hao chovya chovya tu. Nani atakayekuwa na moyo na wewe akulipia ada ya milioni 7? Hata mahari yako tu hatuwezi kukuozesha kwa milioni 7. Lakini baba watu kajitolea kukusomesha na maisha yako yote kwa ujumla, wewe unamfanyia upumbavu. Nyie, hapo nilikuwa nasemwa msikilizaji. Mama alinisema mno. Mama akiingia akitoka yuko na mimi tu. Tena nikiwa karibu yake na mangumi ananisindikiza nayo. Kwa hiyo hayo mimi ndio yakawa maisha yangu ndugu zanguni. Kiukweli nilikuwa natamani sana kwenda kumuomba msamaha Samlige. Ila naogopa, naogopa mno, naanzia wapi? Nahisi atanipiga. Nilikuwa nahisi kabisa Samlige huyu mume wangu atanipiga. Ila siku hiyo nilijikaza, mnajua nilijikaza, nikasema liwalo na liwe. Nikaenda huko kwake Runzewe. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nikajua lazima tu nitamkuta, haendi kazini. Basi nilipofika nikagonga pale mlango. Samlige akaja akaufungua ule mlango. Kwanza aliponiona tu akaniuliza, Farida, umefuata nini nyumbani kwangu? Hapo kanikazia sura, yuko very serious. Nikamwambia Mlige, tafadhali naomba unisikilize. Hapo nazungumza lakini nikiwa nimepiga magoti hapo hapo kibarazani nyumbani kwake. Nikapiga magoti. Mlige akasema nitakuja kukupiga Farida mpaka nikuue, alafu nifungwe, na kuomba unyanyuke we mwenyewe urudi kwenu ulipotoka. Mimi na wewe hakuna kitakachoweza kuendelea. Mimi na wewe ndo basi. Wewe unataka upumbavu wenzio, wewe unataka masharubaro wenzio, wewe unapenda wanaume mabisho, wanaume wa TikTok, wanaume wanaovaa milegezo, si maana yake? Sasa nenda kwa hao wapumbavu wenzako. Mimi si unanichukulia poa? Fresh. Nenda kachezee na hawa wajinga wajinga. Akili itakapokuja kukaa sawa, ndipo utakumbuka kwamba umepoteza kitu cha maana sana. Farida, nitakupiga nakwambia. Nitakuharibu Farida. Nimekwambia toka, rudi nyumbani kwenu. Usinione nimekaa kimya ukanichukulia boya. Usinione nimekaa kimya ukanichukulia mimi ni mpumbavu tu ambaye unaweza ukanimudu. Tafadhali nakuomba baby, usiseme hivyo. Nakuomba sana. Nakuomba nisamee. Farida, nitakupiga.
Narudia tena Farida, nitakupiga nikuue. Nimekwambia ondoka. Nimekwambia ondoka nyumbani kwangu. Kiukweli yalinishinda, nilinyanyuka pale nikaanza kuondoka. Naondoka huku nikiwa nageuka, nikihisi kabisa kwamba nitaitwa, lakini wapi. Ndio kwanza Mlige alibamiza mlango wake. Alibamiza mlango wake. Tena alibamiza kwa nguvu, nikajua basi mimi ndo nimeshaacha na sitakiwi. Nilumia mno msikilizaji. Moyo unauma nyie. Moyo unauma. Yaani nimerudi nyumbani, sura imevimba kwa kulia, lakini sikupigwa. Hii siku hata mama hakunipiga wala nini. Tena mama nakumbuka aliongea na mimi kwa huruma sana, wala hata hakunisema. Basi mimi niliweza kuingia chumbani kwangu, nilijilaza pale kitandani, lakini nililia mno. Nililia, ni haswa nililia. Maana mimi mwenyewe nampenda sana Mlige, nampenda sana, nampenda mno, na kweli nimemkosea, ila hataki hata kuongea na mimi, hataki hata kunisikiliza. Mlige ananifanyia hasira tu. Basi ndugu yenu mimi nikawa nalia tu pale kitandani mpaka mama akaja pale chumbani. Akaniambia, hebu acha kulia mwanangu. Acha kulia na nakuomba utulie, sawa? Nimeshaongea na Mlige. Na Mlige amesema kwa sasa hayuko sawa. Atakapokuwa sawa mtayaongea. Sawa mwanangu? Nadhani unajua ulivyomuumiza yule baba. Na yule baba anakupenda mno. So tuliza kichwa chako kabisa mwanangu, wala hata usiwaze. Yaani tuliza kichwa mwanangu na utulie. Mlige mimi nitaongea naye tu. Sawa mwanangu? Sawa mama. Basi hapo mimi nilijiapiza mpaka nikalala. I say, ilikata na wiki ya pili Mlige hajanitafuta kabisa na wala hakuja nyumbani. Niko naye ngoja nijichanganye. Maana muda wote nilikuwa kumwaza tu Mlige, nikaona hapana. Nitakonda, nitaisha. Siku hiyo mimi nikatoka nikaenda zangu hapo center. Ni sehemu ambayo ndo kwa kijijini kwetu, yani pamechangamka. Na kuna kabinti fulani hivi pale tulimaliza naye shule, anaitwaga Jamila, ila yeye alifeligi. So kulikuwa kuna duka kubwa tu hapa kijijini lilifunguliwa, ndo yeye huyo Jamila alikuwa anauza bwana. Basi mimi ndo nikaenda pale kwa ajili ya kuongea na Jamila. Maana nilikuwa nimemzoea tu Jamila kusema ule kweli. Japo hakuwa rafiki yangu sana, lakini nilikuwa nimemzoea. Basi nikafika mpaka pale dukani tukaongea ongea sana. Jamila akaniuliza, shogangu, mbona nakuona siku hizi mtaani? Unasoma kweli wewe? Nikamwambia, mimi nimesimamishwa shogangu, kuna kitu nimezingua kwa shuleni, kwa wewe acha tu. Jamila akaniambia, pole bwana. Nikamwambia asante bwana. Ndo mambo ya shule. Kisha hapo nikamuuliza Jamila, kwani ile duka kubwa la hapa kijijini, hili duka ni la nani? Mbona ghafla naona duka kubwa hivyo? Jamila akacheka akasema, we, hili duka si la mwalimu wako bwana hili? Nikamuuliza, mwalimu wangu? Mwalimu gani? Hayo we nao, hili duka la Samlige, kwani wewe hujui? Mbona hapa kijijini watu wote wanajua? Au hujamuuliza mamako? Nikasema hapana, sijamuuliza. Akaniambia, la nani, hili duka la Samlige bwana, kawekeza hapa kijijini na ana nyumba yake kule mbele, umeiona ile kule, umeona ile dada anakoishia pale, ule mjengo ule ndo wa kwake, tena ni mjengo wa maana. Kwa hiyo Mlige hapa dukani ndo amekuweka wewe? Ndo kaniweka mimi nimsimamie, na nashukuru ananilipa vizuri, tunaana shida kabisa yule mbaba watu. Nikamwambia kwa mwezi anakulipa shilingi ngapi? Ananilipa 200,000 kwa mwezi. Nyie na kweli jamani, hapa Jamila anauza na anauza hapo huko ananipa story. Yaani muda wote ananyanyuka ananyanyuka kwenda kuhudumia wateja. It means kwamba ni sehemu ambayo ilikuwa ina wateja wengi. Yaani duka lina kila kitu mpaka vyakula. Ni duka kubwa tu kusema kweli, na frame kajenga yeye mwenyewe, sio zile frame za kukodi. Ilibidi nimuulize, nikamuuliza kwani pale shule Samlige si alikuwa anatembea na Madam Zahara? Nilipouliza hilo swali Jamila akacheka, akasema shoga, Zahara mbona nilisikia hata ile mimba ilikuwa ya kwake, ila si aliyamaga yule madam kipindi kile tunasoma, umesahau? Saizi nasikia Madam Zahara hayuko kabisa na ukaribu na Samlige, ila za chini chini nasikia Samlige anatembea na kamadam kapya kanaitwa Madam Milia. Madam Zahara alishaishuaga, afu kwanza alishasimamishwaga yule kazi. Hako kalikokuja hako kapya. Hey, anapita nako hapa muda wote. Tena majira majira jioni utamwona Samlige yuko na hako kademu kake kapya. Kanashukaga kwenye gari ya Samlige. Kembamba kembamba hivi kamodo, ila ako kadada kazuri, unajua Samlige anajua kuchagua. Nyie hizi story za huyu rafiki yangu Jamila nilikuwa natamani nimwambie bwana usiendelee na hiyo story. Nyie pale pale moyo ulianza kunienda mbio mara baada ya kusikia Samlige ana kademu kingine kapya. Nikaambia hivi, wewe Jamila, unayozungumza ni ya kweli kweli? Jamila akaniambia eh. Japokuwa sina uhakika, nasikia tu za chini chini. Na vile namuonaga anapita naye hapa ndo kabisa mimi hata siwaelewi. Hako kamada mkaza muda wote kapo kwenye gari ya Samlige. Nyinyi mnajua moyo uliniuma. Nikaona huyu mpumbavu na ndio maana akanichunia wiki mbili. Kumbe ana huyo malaya wake mwingine. Nikasema ngoja. Nikakaa pale na shoga yangu Jamila, nikawa najifanya kama napiga story. Kumbe mimi nilikuwa namvizia huyo Mlige apite pale lijioni, au ikiwezekana ili duka si lake aje. Basi bwana, kweli mida ya saa 11 za jioni gari ya Mlige kapaki pale, ilikuja pale dukani. Ilivyopaki saa Mlige akashuka. Nikaona kama vile kashtuka hivi aliponiona pale. Ila akajifanya kama vile anijui eti. Akafika pale akamwambia Jamila, hii ni sehemu ya biashara mdogo wangu. Mbona kama ulikuwa unapiga piga story na huyu mtu hapa? Ha! Yaani Samlige ananiita mimi mtu, yani hanijui. Jamila ndo akaanza kumuelezea pale. Eti anamuelezea Samlige kwamba eti huyu hapa anaitwa Farida, rafiki yangu, yule aliyekuwa anaongoza darasani amekuja mara moja kunisalimia. Yaani nitamani kumwambia wewe Jamila, wewe unayoelezea yote ya nini wakati huyu mtu mshenzi tunajuana? Mimi hapo kimya tunamwangalia tu Samlige. Nikanyanyuka kisha nikaenda zangu kwenye gari yake, nikafungua mlango. Kweli bwana. Kampakiza kwa madam. Kwanza kwa madam ni kazuri, afu kamodomodo hivi, kembamba fulani hivi simple. Wenyewe wanasemaga easy to care. Japokuwa wanaume hawaelewekagi. Mwanaume anaweza akatembea na mwanamke yoyote yule, hata asiyempenda. Kwenye kula mzigo anakula tu. Mungu sijui kawaombaje hao watu. Kwa sababu mimi nina shepu, mimi ni mzuri, lakini kaenda kutembea na kabinti kamodomodo hivi kembamba hivi, simple. Japokuwa kwenye uzuri kale kadada kazuri. Jamani, nilimind. Nikajua huyu ndo mwanamke wake. Nikajua huyu mshenzi huyu mwanamke kafuata hela tu kwa Samlige. Nikazunguka upande wa pili alipo huyo mdada. Mlige alishaona lile. Kwa kabla sijaenda kufungua mlango kule kulianzisha timbwili. Kabla sijaenda kufungua gari mlango wa pili alipokuwepo huyo binti, Mlige akanistopisha haraka haraka, akaniwahi pale, akanizuia. Akaniambia nini unataka kufanya? Nikamwambia Mlige, kumbe kwa ajili ya huyu mshenzi wako ndio unanikaushia mimi, si ndio? Nakuuliza Mlige, kwa sababu ya huyu malaya wako ndio unanikaushia mimi, si ndio? Sasa hapo nambwatukia Mlige. Mlige akaniambia hivi, hebu nakuomba uniheshimu, sawa? Hapa ni barabarani na sina muda wa kukuelezea kitu, sawa mjinga wewe, umenielewa? He, nyie Mlige anazungumza hivyo hapo kanisukuma. Kanisukuma paa, akaenda akaingia kwenye gari yake. Nyie nilikuwa na hasira. Nikafungua ule mlango wa gari na hisi aliuloki ukawa ufunguki. Alafu huyo akaanza kuitoa ile gari pale anaondoka eti. Hey! Kuna ile clip na trendigi sana, wewe ni kuokotee mawe, aisee niliokota jiwe, nikarusha, nikapiga kwenye kioo cha nyuma pa! Kioo cha gari kikapasuka chote. Pale pale Mlige akasimamisha gari shwi, akashuka, akaja kuangalia nyuma ya gari yake. Aisee, nilipasua sehemu kubwa kile kioo. Samlige kwanza akaniangalia sana. Alafu hakuongea kitu, akaingia kwenye gari yake akaondoka. Jamani, nilichukia. Nilimind kinoma noma. Nikasema huyu Mika ni dharau. Sasa namfuata huko huko kwake, huko huko Runzewe, naenda kumwashia moto ili anijue vizuri kwamba mimi ndo Farida. Potelea pote, mimi Mlige ni wa kwangu tu. Mbona alishanichitigi na akatia hadi na mimba mwanamke wa nje, lakini mimi nilimsamehe. Yeye kwani asinisamee mimi? Muda wote huo rafiki yangu huyu Jamila wa dukani, baadhi ya watu waliokuwa karibu walikuwa wanashangaa pia, mpaka Jamila mwenyewe na yeye akawa anashangaa.
Jamila ndo akaniambia, we Farida umechanganyikiwa. Nikamwambia hebu niache na wewe. Hapo ndugu yenu mimi nikachukua pikipiki bodaboda, maana mkononi nilikuwa na pesa kama shilingi 20,000 ile. 20,000. Nikamwambia sikiliza pikipiki, nipeleke Runzewe. Basi yule bodaboda akavuta moto, akanipeleka mpaka huko Runzewe kwa Mlige. Nimefika pale akafunga geti. Yaani alikuwa bado hajarudi. Kwa geti ilikuwa liko locked, kalifunga. Nikajua huyu kampeleka malaya wake kwanza huko kwake. Kwa huko sijui. Kwa nikakaa pale nje nikawa namsubiri nani? Mlige aje. Yaani mpaka inafika majira ya saa 3 za usiku ndio namuona Mlige anaingia na gari yake. Nikaangalia kwa nyuma, alikuwa ameshawekewa kioo kingine kipya. Basi alivyoniona akashuka. Nikamwanzishia pale pale timbwili. Nikamuuliza, huyo madamu wako Milia ndo nani? Nikamwambia Mlige, naomba uniambie yule mwanamke wako si ndo manake uko naye unatoka naye, si ndo manake inaonekana umeanza kunichiti mimi muda mrefu sana toka niko shuleni. Nataka kujua yule mwanamke ni nani. Hapo Mlige kwanza akaniangalia, akaniambia rudi kwenu nisije nikakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya alafu wazazi wako watanichukia. Na kuomba urudi kwenu Farida. Nikamwambia wewe mjinga nini wewe? Unaona mimi mjinga eh? Kumbe ulikuwa unanitafutia tu sababu juu ya kosa langu ili upate muda zaidi wa kuweza kuwa na yule kimbaombao chako yule. Mwanamke asiyekuwa na nyama, mwanamke akienda mbele haeleweki, akirudi nyuma haeleweki, kati ya wanawake na yule mwanamke pia. Yaani umekosa wanawake wote na kwenda kutembea na kile kituko. Wewe Mlige vipi? Kwangu unakosa nini? Nyama zote hizi, shape ile, ona jinsi nilivyo, ona mtoto nilivyojazia, ona na kila kitu, ona kiuno changu, nakupa vyote, unaenda kutembea na kale kadada kaeleweki. Kadada kakipulizwa tu na upepo na kenyeka na pepea. Mlige, mbona unanidhalilisha hivyo? Basi ungeenda hata kutembea basi hata na wadada wa Ankojay Simulizi wale wanasikiliza simulizi, mbona wazuri? Mashabiki wa Ankojay wale wanawake wote ni wazuri wanaosikiliza simulizi. Mbona wewe kutembea nao? Unatembea na kamtu akaeleweki. Okay. Hapo Mlige akanyamaza kunijibu kitu. Akagunaguna akaenda akafungua geti, akaingia. Akaenda kuingia kwenye gari yake. Akawa anaingiza gari ndani. Nikaona wewe kana anidharau, kana ananichukulia poa, alafu mimi moyo wangu ulikuwa unaniuma vibaya mno. Alipoingiza ile gari ndani, akashuka. Akafunga lile geti lake, alafu akawa hanisemeshi. Akawa anaingia ndani kwake eti. Hey, nilivua viatu. Nakumbuka nilivua kiatu changu cha mguu mmoja nikavua. Nilimgonga nacho cha mgongoni, nikamrusha, nikamgonga mgongoni mbaya. Hey, nyie Mungu wangu, unajua hapo ndo kama vile nilikuwa nimemchokoza. Yaani kuna kitu mimi nilikuwa nakitaka kutoka kwake, sasa ndo akanipa. Hey, kwanza aliponifuata aliniwasha makofi mawili wewe. Wa! Si aliponitandika huku, wa, nikaenda hivi. Sijakaa sawa, akanirudisha na kofi la huku. Wa! Yaani ile pa pa. Ah, ah. Sijakaa sawa, akanivuta. Alivyonivuta akanipeleka ndani. Sijakaa vizuri huko ndani, sasa alianza kunipiga. Yaani hiki ndo nilichokuwa nakitaka. Na akaniambia hiki ndo nilichokuwa nakitaka. Hey, ndugu yangu nilipigwa. Ai, siku Mlige alinipiga, uongo zambi. Kunipiga? Kwanza mimi mwenyewe mpaka nilijuta. Nini kilichonileta huku kwa Mlige? Mlige akawa ananiambia hivi wewe hapo sasa anaongea kwa hasira ya kwamba wewe unaniona mimi mpumbavu, sio maana yake? Unaniona mimi ni fala ambaye unaweza ukaniendesha, si ndio? Unahisi ya kwamba wewe unaweza kunicontrol mimi, unahisi ya kwamba wewe unaniweza mimi. Wewe si umekutwa shuleni unapigana mabusu na mwanaume wako yule zaidi. Mimi niliongea nini? Uliona mimi kuna chochote niliongea? Wewe ni nani mpaka unanifuatilia mimi maisha yangu, mpumbavu mmoja wewe? Sasa nikwambie hivi, ninaye mwanamke. Huyo Madam Milia huyo unayemzungumzia wewe ndiye mwanamke wangu. Sasa wewe sikutaki kwa sababu ni malaya. Unataka nini tena kwenye maisha yangu? Nimeshakwambia sikutaki. Unachokitaka wewe ni nini kutoka kwangu? Wewe mshenzi nini? Kwani mapenzi lazima? Nenda kaendelee na huyo mshenzi wako mpuzi mwenzio. Mimi wewe sikuhitaji, sikutaki. Mweo nitakuharibu, nimekwambia. Nitakuvuruga alafu nitakuua niende nikafungwe gerezani. Mshenzi mmoja wewe. Hapo anaongea, sio kwamba kaniacha, hapana. Yaani alikuwa anaongea kwa ananipiga. Unajua yule mtu anakukamata na kwambia wewe, Basi unalia mpumbavu mmoja kitu. Nilipigwa nyie. Nilipigwa. Hapo ananiambia, wewe unamuita mwanamke wangu mimi malaya? Eh? Sasa malaya ni wewe ambaye sikutaki, mpumbavu mmoja. Nimekula teke mara nimekula ngumi ya kiuno. Nyie hapo mimi nalia. Ananipiga lakini hapo mimi nalia. Kwa sababu hata kumrudishia hiyo nguvu ya kumrudishia nilikuwa nayo, sikuweza. Akaniambia, alafu mpumbavu unakuja kunitia hasira za jioni. Unakuja kupasua gari yangu kioo. Wewe umekuwa kama nani kwenye maisha yangu? Leo sasa nakuua mpumbavu wewe. Nyie mbona nilianza kuita msaada. Msaada, majirani, majirani, msaada. Mlige nyari nipiga mpaka mkono kama vile ulishtuka kama pale pale ilibidi nianze kumuomba msamaha. Aisee niwashia moto mno. Nikawa sasa hata kuona mbele sioni. Hivi ushai kupigwa hivi hadi mbele uoni? Mbele sioni. Akanisukumia nje, akaniambia nenda kwenu malaya mmoja wewe. Sikutaki, nitakuja kukuua. Hafu huo muda msikilizaji ulikuwa ni kama kwenye saa 4 hivi. Mwili umetutumuka, hata mkono ulikuwa hufanyi kazi. Nyie nilijaribu kunyanyuka ila sikuweza. Nilianguka kwa nguvu pum mpaka chini. Aisee, nilikuwa na maumivu makali mno. Kila sehemu ya mwili wangu ulikuwa na maumivu. Nilikuwa na maumivu makali mno, hasa ya mkono. Yaani sikuwa sawa kusema ule kweli. Namsikia Mlige pale kwa ndani anasema, yaani nikitoka nje na kumaliza mpumbavu wewe, nyanyuka usepe hapo sitaki kuona. Yaani nikitoka nikakukuta hapo Farida na kuua nakwambia. Nikaona baba kweli na hasira kunisomesha shule ya ada kwa mwaka milioni 7. Alafu still nikafanya upumbavu. Nikaja nikavunja gari yake kioo. Nilijua kabisa atakuja kuniua. Nikanyanyuka pale kwa kupepesuka, nilitembea na ukuta, yani nashikilia hivi ukuta natembea mpaka nikatoka nje ya geti. Nilipotoka sasa, kama bahati bodaboda ikawa inapita, niliisimamisha kwanza, nikamwambia nipeleke Nyantakara. Yule bodaboda akaniuliza, kwani unaumwa sister? Nikamwambia hapana. Kiukweli mpaka muda huo msikilizaji sikuwa sawa. Yule bodaboda aliniangalia sana, akaniambia panda. Yaani hiyo kupanda kwenye bodaboda pikipiki ile hata siwezi. Ikabidi yule dereva anisaidie. Ila akaona kwamba sitafika. Maana hata kujishikilia tu kwenye kwanza nilikuwa siwezi. Akanipeleka hospitalini hapo hapo Runzewe. Hakunipeleka nyumbani. Hiyo hospitali inaitwa Charles Kurwa Hospital. Ni ya private, ila sio kubwa, ni ya kawaida tu. Basi akaniacha pale. Nilikuwa na hali mbaya msikilizaji, ila tu nilipata akili ya kumwomba simu yule bodaboda. Nikampigia simu mama yangu, nikamwambia tu mama, niko hospitalini Runzewe, Mlige amenipiga sana. Nyie mnajua kwamba sikuweza hata kuongea. Niliona kabisa nguvu zinaniishia. Nikiwa sijitambui tena, nikalazwa pale. Kiukweli akili ilikuja kurudi usiku wa saa 8. Pembeni nilikuwa namuona mama yangu pale. Tena mama alikuwa anafuta machozi. Mamangu akaniangalia akaniambia, unaendeleaje mwanangu? Nikasema naendelea sawa mama. Niko sawa kabisa. Mama akaniambia, wewe ulienda kwa huyo mwanaharamu kufanya nini? Ulienda kufanya nini? Anakupiga kama hivi? Kwani wewe ni mke wake mpaka kupige? Au kisa ndo amekulipia hiyo ada yake ndo akupige? Hajui kwamba uhai wako ni umuhimu kuliko kitu chochote? Nimeshaongea naye na nishamwambia kama ni shule mimi nitakurudisha tena kwenye shule ile ile uliofaulia ile, na utasoma tu shule ya serikali mwanangu. Shule ni shule tu, kikubwa tu unaelewa, unajitambua. Mitaala ni ile ile. Unachokisoma wewe huku serikalini na kule ndo hiko hiko. Kama vinavyoongezeka ni vitu vidogo tu. Kwa sitaki tena msaada wake. Nimeshamwambia sitaki tena msaada wake. Kwa nini nakupiga nusu akuwe? Kwani hiyo ada yake ndo hiyo milioni 7 yake ndo ina thamani kubwa kuliko uhai wako mwanangu? Hapana. Pesa inatafutwa, lakini uhai wako ukishaenda umeenda. Kupiga gani huko? Anapiga kama anapiga mbwa au kama anapiga ng'ombe. Hata ng'ombe hawampigi hivi, hata punda hawampigi hivi. Ni kupiga gani huko? Sitaki, nimesema. Hapo mama yangu mzazi alikuwa anaongea huko analia kwa uchungu, kwa hisia. Aisee, nyie niseme tu ukweli. Mlige alijua kunipiga.
Ai, siku alinipiga nyinyi. Basi mama alikaa pale mpaka asubuhi, ndo ndipo tukaweza kuruhusiwa. Nikaambiwa tu wala mkono haujavunjika, ila tu ulikuwa umeshtuka tu. Basi gharama zote mama aliweza kulipia, ndo tukarudi nyumbani. Hamwezi kuamini msikilizaji, nilijiuguza nyumbani karibia wiki nzima. Mlige hakunipigia, Mlige hakuniuliza. Na mama aliniambia marufuku kwenda kwa huyo mwanaume, marufuku kwenda kujiombesha ombesha msamaha. Sasa nenda akakumalizia huko huko huo mkono wako. Basi mimi nikaona kwa kupiga kule yule baba ataniua kweli. Alafu anajua kuniumiza mpaka mama akamsema kweli kweli. Lakini hata SMS ya samani yule bwana hakunitumia kwa kunipiga kote huko, lakini Mlige hakutuma hata message ya msamaha. Nikajua okay, sawa bwana. Aliyempata sasa hivi ndo kamshikilia. Basi mimi na Samlige ndo tukawa tumeishana hivyo kusema ukweli. Na wala hata hakuja nyumbani kabisa kuniomba msamaha, wala hakumpigia tena simu mamangu. Na kuna jinsi mamangu alikuwa amechukia sana ile Mlige kunipiga vile. Ni Mlige alikuwa ananiua kusema ukweli. Hata kumwongelea hivi mama alikuwa hawezi kumwongelea Mlige. Nadhani mnaelewa wazazi jinsi gani ambavyo wana feel juu ya sisi watoto wao. Mama hawezi kufurahia mimi kupigwa kwa mwanae, hata kama ndio nimekosea, hata kama kosa haiwezi. Yani Mlige alizidisha. Basi ndugu yenu mie nilikaa mno nyumbani mpaka wenzangu wakarudi likizo, wakanikuta mimi niko nyumbani nimejaa tele. Na niliposikia Yusta karudi nilifurahi sana. Nilienda kwao kwa kina Yusta kumuona kwa shangwe kubwa mno, na Yusta kusema ule kweli alifurahia sana. Basi akawa anadhani kwamba na mimi ndo nimerudi, kumbe mimi mwenzie nyumbani nina mwezi. Na sikutaka kumficha shoga yangu Yusta, nilimweleza yote kuanzia upumbavu niliofanya kule shuleni, kila kitu mpaka kupigwa na Samlige nusu aniue, yote nilimweleza, na mpaka mama kugombana na Mlige, yote Yusta nilimweleza, kila kitu nilimwambia. Kusema ukweli, kwanza Yusta alinionyesha huruma sana. Rafiki yangu huyo Yusta akaniambia, Farida, pole sana. Nikamwambia nimeshapoa Yusta. Hata shule mama kaniambia zinavyofunguliwa ananirudisha kwenye shule zile zile za serikali nilizopangiwa mwanzo. We Farida, kwamba ndo Mlige amekasirika kisiko? Kwa Mlige ndo amekasirika, ndo amekuwa chui kabisa. Nikasema ndo hivyo ndugu yangu. Na saizi Mlige ana demo mpya, anatamba naye kimodomodo hivi kizuri, anaitwa Milia, Madam Milia. Nasikia ndo mwanamke wake, kwa hiyo mimi hawezi kunikumbuka tena. Hebu nisikilize rafiki yangu Farida, sawa? Nisikilize. Huwa na amani ya moyo wako, alafu maisha yaache yaende. Kila kitu kitakaa sawa. Mapenzi yakiondoka kwenye maisha yako, sio kwamba ndo yanaondoka na kila kitu, hapana. Mapenzi acha yaende, alafu maisha yako yaendelee, sawa? Najua utapata shida sana kwa sababu ulimzoea sana Mlige. Najua utapata shida kwa sababu Mlige ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yako. Mlige ndo alikuwa kama funguo na njia ya maisha yako. Alikuwa ni kama daraja la kukuvusha kutoka point A kwenda point B. Lakini nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, maisha lazima yaendelee. Nikamwambia sawa Yusta, hapo kidogo, yani kidogo umenipa raha. Msikilizaji, kusema ukweli, na vile Yusta karudi huyu rafiki yangu ambaye ndio nimemzoea sana, mara tukazurule huku, mara tukazurule kule, yani alinichangamsha sana. Kuna siku tunapita mpaka kwenye hiyo nyumba mpya ya Mlige, nyie huku yameshe, yani sijui niwaambiaje, kulikuwa kuna majumba huko kwenye hizo nyumba mpya huko, yani ni sehemu ambayo wanaishi matajiri, yani kwa Dar labda tuzungumzie kama Mbweni, sijui Oysterbay, yani maeneo kama hayo. Sasa nilipoliona lile jumba lilolijenga Samlige, mnajua mpaka roho iliniuma, Wivu yani wivu ulikuja kwa sababu mimi ndo ningekuwa mama mjengo. Mpaka nikaa najiuliza kwa hapa ndo atakuwa anakuja na yule mwanamke wake mwingine. Wakati hapa ilibidi niwe naletwa mimi hapa na gari. Ila ndo hivyo, yani roho iliniuma sana. Ila hakuna jinsi. Kwa shogangu Yusta alinitia sana nguvu.
Unajua kuna muda nilikuwa namuona Mlige. Nilikuwa namuona sana center pale dukani kwake kwa Jamila. Ila sikuwa nataka kuwa karibu naye tena. Yaani nakata zangu kona kabisa. Yaani nikishamuona yule pale Mlige, mimi nakata zangu kona. Sitaki kabisa mazoea naye. Kwa ikawa hivyo. Na yeye wala hakuwa ananitafuta, hata pesa hakuna. Yaani nilikuwa natumia vile vya kiba vyangu tu. Sikuwa na pesa kama mwanzo. Mpaka likizo ikakata, wenzangu akaanza kufanya mchakato wa kurudi shuleni. Mimi nikamuuliza mama, mama akaniambia ngoja kwanza. Kumbukeni maisha nyumbani kwetu sisi ni choka mbaya. Yaani hata uhakika wenyewe kuendelea na elimu siuoni. Kwa sababu mimi yote aliokuwa ananifanyia ni mume wangu Mlige, ambaye kwa saizi ndo hataki hata kunisikia. Mama aliniambia nisubiri mpaka tutakapovuna mazao. Kwa sasa yeye hana hela. Nye roho iliniuma. Hata kama roho ikiniuma mnadhani nafanyaje? Basi ndugu yenu mie, wenzangu nikawaona wanaondoka, mimi wakaniacha. Kuna kitu yani naumiza sana. Nilijuta hata kwenda kusoma shule ya private, nilijuta. Bora tu ningeenda zangu shule hizi za serikali nilizopangiwa. Basi ikavuka kama wiki, mimi niko tu nyumbani, sina issue. Wazazi wangu hawana huo uwezo kutoa milioni 7 hiyo ada mimi niende kwenye shule private ambayo alikuwa ananisomesha nani, Sam Mlige. Na hapo baba bado hajarudi, baba hajarudi kabisa, na mama hakumweleza shida zangu. Alinionea aibu na aliona kama vile atanidhalilisha tu kwa baba. So hakumwambia kabisa babangu. Basi hiyo siku bwana, mimi nimetoka zangu kijiji cha pili, mama alinituma nipeleke mchele kwa shoga yake huko. Nimerudi nafika pale namkuta mama ananiambia hivi, Sam Mlige alikuja hapa nyumbani. Ah! Kwanza mpaka moyo wangu ukafanya pa, yaani moyo ulishtuka. Sam Mlige kaja nyumbani, kaja kufanya nini? Mama akaniambia Mlige amekuja hapa na amesema ujiandae kesho unatakiwa urudi shuleni. Nikamwambia mama, wewe umekubali tena? Mama, si ningoje tu nipeleke kule kwa mwanzo mama ulikoniambia shule za serikali mama. Mwanangu, nenda ukasome. Usingoje kitu ambacho hata hatujui kitakuwaje. Mimi nilikuahidi tu kama mama yako, lakini kusema ule ukweli nilikuwa sijui hata kama nina uwezo huo wa kukusomesha hata hizo shule za serikali. Hapa ninachokiona Mlige kaja hapa, naona kasafisha moyo wake. Na inaonekana kajirudisha nyuma na ameomba msamaha ya kwamba zilikuwa ni hasira. Ila we nenda ukasome kwa sababu yeye ameahidi kukuendeleza kukusoma. Kwa sababu kalianzisha na akasema atalimaliza. Kwa hiyo we nenda mwanangu. Sawa mama. Basi nikaingia ndani nikaanza pale kujiandaa. Mama akaniambia Mlige amesema usibebe hivi vya zamani, usivibebe kabisa, kama uniform na kila kitu. Amesema yeye anakuhamisha shule. Nikamwambia kwa hiyo sirudi kwenye ile shule ya mwanzo? Akasema Mlige akasema anakuhamisha shule. Anakupeleka shule nyingine, ipo Kahama tu hapo. Nikasema sawa mama. Basi mimi nikaingia zangu ndani kwangu, ndo nakuta hii siku ndo Mlige kanitumia message. Tena Mlige nakumbuka alikuwa ametuma message kaniambia tu kwamba vitu ambavyo natakiwa kubeba ni vichache. Na vingine kaniambia vingi natakiwa ni viache. Hiyo message msikilizaji imeingia, haina mambo, haina za siku, haina unaendeleaje. Message kavu. Yaani kwamba beba hiki na hiki na hiki, vingine vyote acha. Na mimi nikamjibu tu pale message nikamwambia okay sawa. Nika reply hivyo message nikamwambia sawa. Hapo Mlige hakunijibu tena. Nikapanga tu vitu vyangu tuchache. Mama akaja pale chumbani. Mama aliongea na mimi sana tu, alinipa wosia na wosia. Mama akaniambia sikiliza mwanangu. Huyu mwanaume unatakiwa umsome. Ni mwanaume ambaye ana hasira sana, ila ni mwanaume ambaye anakupenda. So unatakiwa uwe naye kwa makini mwanangu. Alafu kitu kingine mwanangu Farida, unatakiwa ujue pesa inauma. Si unaona anakuhamisha shule. So kule ametupa milioni 7 za ada. Hata mwaka hujamaliza, ada ile imeenda bure tu. Anakuhamisha shule na kupeleka shule nyingine. Pesa yake inamuuma na ndio maana anakuwa na hasira. Sasa akikukuta na kosa lingine lazima atakuua mwanangu. Sijui unanielewa? Kuna kuomba wewe makini sana mwanangu shuleni huko unapokuwa.
Mimi kama mama yako nakuhusia na kuomba ukasome. Nikamwambia sawa mama, nitasoma. Mama, hakuna shida kwenye hilo. Msikilizaji, yani hatukulala. Mama anaongea na mimi mpaka kuna kucha. Majogoo yanawika. Mlige hapa akanitumia message, akasema nakufuata saa 4 asubuhi. Nikamwambia okay poa. Kwa nikajiandaa tu vizuri, saa 4 asubuhi Mlige akawa ameingia pale na gari yake pale nyumbani. Basi Samlige alipokuja nyumbani akashuka kwenye ile gari yake yani, akamsalimia pale mama. Mama akamuitikia vizuri tu. Samlige akaniuliza, uko tayari? Nikamwambia ndio. Kachukua ni vile nilivyokuambia ili tupakie kwenye gari. Nikamwambia okay sawa. Kweli nilienda nikachukua, vilikuwa ni vitu vidogo kusema ule kweli. Yaani vingine niliviona kama vile kama kashanunua yeye na alikuwa ameviweka kwenye buti, na vile alikuwa amepakiza kwenye buti. Basi akamwaga pale mama na mimi nikamwaga. Mama nakumbuka nilipomwaga aliniambia kwamba Farida mwanangu, nakuomba ukazingatie niliyokuambia. Nikamwambia okay sawa mama. Kwa mimi nikapanda kwenye gari ya Samlige naye akapanda, kwa safari ikaanza. Kwanza ni amevimba. Yaani hata kumuongelesha nilikuwa siwezi. Ni yuko very busy na usukani wake. Hata kupepesa hivi macho kunitazama hakuna, unaambiwa. Na mimi nilibaki tu niko kimya. Kutoka kwetu na Kahama wala hata sio mbali. Ni kama masaa 4. So mpaka saa 8 hivi za mchana tukaingia shuleni. Hata hii pia ilikuwa ni shule nzuri sana kusema ukweli. Tena hii ilikuwa ni ya girls tupu, yani no boys. Hii haina wavulana. Basi tukashuka pale. Tuliposhuka akanishushia vitu vyangu, akaenda kunikabidhi kwa mwalimu. Akaniandikisha pale na kila kitu. Na kama kawa akajiandikisha yeye ni kaka yangu. Baada ya kila kitu akaniambia, sasa nimekuleta hapa shuleni tena. Fanya upumbavu wako uliofanya kule. Nao utatembea na walimu. Yaani naona kabisa. Kule si ulikuwa unatembea na maboys, huku boys hamna, nimekuleta kwa girls tupu. Sasa kinachoenda kutokea ni kwamba utatembea na walimu. Maana hapa ni wasichana tupu. Sasa ukishawashwa hawa walimu ndo watakukuna na tabia zako za kipumbavu hivyo. Aliponiambia hivyo Samlige, mimi nilikuwa kimya. Wazani na la kuongea basi juu yake. Akanipa pale 100,000. Akaniambia sitaki kusumbuliwa kuhusu pesa. Tumia hii pesa vizuri. Hapa nikajua kazi ipo. Kisha huyo akaondoka zake, mie tena nikapelekwa dom na matron, ndo naanza pale kuangalia vitu alivyokuwa ameninunulia. Nikanijazia chupi, kanijazia taiti, kanijazia sidiria, tena ananijulia. Yaani kila kitu ni vile vile kama vile nilikuwa nimechagua naye. Track, night dress, mashuka. Yaani alibeba vitu vingi mno vya umuhimu. Na hii shule ada ilipoa kidogo. Niliona slip ilikuwa ni kama milioni 5 na alinilipia yote kwa mwaka mzima. Basi na mimi hapo shuleni ndo nikaanza masomo. Awamu hii bweni nilikuwa nakaa na wadada watatu. So jumla kwenye bweni tukawa wanafunzi hao 4. Ila nilikuwa niko makini sana. Nilikuwa niko busy na kusoma tu kusema ule kweli. Sikuwa nataka masiara kabisa kwenye kusoma, na huyu baba simu akawa hanipigii. Sijui weekend kama vile alivyokuwa amenizoelesha mara ya kwanza kunipigia, hapigi. Na mimi wala hata sikuwa nampigia, zaidi tu namsalimia tu mamangu mzazi basi. Na kuna muda nilikuwa namsalimia babangu. Yes, sikuwa namsalimia kabisa, nilikuwa namuogopa mno nye Samlige. Na pesa nilikuwa natumia kwa umakini mno. Kwa sababu alikuwa kashaniambia hataki usumbufu. Asa mimi na utoto gani wa kushindwa kuweza kuelewa mtu anaposema hataki usumbufu? Basi kwa mimi nikawa niko busy sana na shule. Yaani busy mno. Nadhani hao walimu wa kiume walikuwa wanitongozi. La hasha, walikuwa wananitongoza vizuri tu. Ila we nye nilikoma mno. Sikuwa nataka hata kusikia. Na niliwaambia kabisa wakiendelea naenda kusema kwa headmistress. Basi wakawa wamekausha, mimi nikawa niko zangu busy na shule kusema ile kweli. Zikitokea zile siku za kuwaita wazazi kuja kututembelea, sikuwa namwambia kabisa Mlige aje, na yeye alikuwa hafiki, maana SMS walikuwa wanatumiwa vizuri tu, wazazi SMS walikuwa wanatumiwa, ila hakutaka kabisa kujihusisha na chochote kile na mimi. Mpaka kuna muda nikawa naumia sana, yani naumia kiukweli, najua tu yuko busy na wanawake zake. Kwa hawezi tena kuniwazia mimi. Nilijua tu Mlige yuko busy na mademu zake, mimi aniwazii. Basi ndio ikawa hivyo. Kuna muda nilikuwa nanuna tena. Kuna muda nilikuwa nanunua vitabu, vilikuwa vinakuja pale nanunua, ile pesa ndani ya miezi 4 ikakata na nikabakiwa na kama miezi 2 hivi ya term kuweza kuisha.
Sikuwa na pesa tena. Ila nikasema weekend hii namuomba Mlige nione itakuwaje, namuomba pesa. Basi kweli ilipofika weekend nikaenda kuomba simu kwa mwalimu, nikampigia, basi akapokea. Nikamwambia shikamoo, mimi Farida. Akaniambia nishajua ni wewe, sema shida yako ni nini? Nikamwambia nimeishiwa hela, naomba pesa kidogo. Umetumia nini 100,000 ndani ya miezi 4? Na ugali uko hapo shuleni na mnakula wali na chakula ni kizuri, unahisi kwamba mimi nachuma pesa hizo maana yake, au unahisi kwamba mimi ni benki? Au unahisi kwamba mimi najisaidia tu hizo hela zinatoka tu, yani nikienda tu kujisaidia zinatoka, si maana yake? Nyie sikupendezwa na haya majibu yake. Yaani niliona vile kama kanikashifu. Nikamwambia basi samahani. Nikakata ile simu. Nikamrudishia mwalimu simu yake, nikarudi zangu dom. Nikawa tu nalia kusema ukweli, nyuma maskini huu. Yaani Mlige ni yaani amechange ile mbaya. Basi baadaye jioni nikajiandaa nikaingia zangu prep na marafiki zangu, na kuna mwenzetu mmoja alikuwa ameniazima shilingi 50,000 nisogeze. Nikamshukuru kusema ule kweli. Basi nikawa zangu niko prep, naona mwalimu kaja pale akaniita akaniambia kakako kakutumia pesa. Mlige huyo, mwalimu akanipa pale 400,000. Nyie mbona sikuamini? Ila Mlige ana mbwembwe nyie. Nikaipokea ile pesa nikasema asante mwalimu. Nyie nilipata furaha ya ajabu sikwambie mtu. Basi nilipata kafuraha mno, nikachukua pesa yangu pale nikarudi darasani kwa ajili ya kuendelea na ratiba zangu. Uwi, nilifurahi sana, yani sana, 400,000 sio masihara. Na prep ile ilipoisha tu tukarudi zetu darasani. Mimi nikampa tu yule mwanafunzi mwenzangu alionikopesha shilingi 50,000, nikamrudishia ile 50,000 yake. Maana hata kuitumia sikuwa nimeitumia. Nilimwambia tu asante, kaka ameshanitumia pesa matumizi. Akaniambia okay poa. Basi mimi nikapanda kitandani kwa ajili ya kuweza kupumzika. Nilipokuwa pale kitandani nilimfikiria sana Mlige. Nilihisi bado ananipenda, labda na hasira tu na mimi. Kwa sababu mwanaume asiyekupenda hawezi kukupatia pesa kiwango kikubwa hivyo, 400,000 sio masihara. Nikasema okay, ila sawa tu, tutaweka sawa mimi na Mlige na kila kitu, nikaamini ya kwamba kitakuwa sawa. Basi ndugu yenu mie, shule ikawa inaendelea, napambana na kusoma na mitihani yangu yote alikuwa anatumiwa Mlige, na nilikuwa napasua vibaya, mimi nafanya vizuri. So alikuwa anaona matokeo yangu. Maana sie shule yetu bwana, matokeo yako anatumiwa mzazi na pia kwa njia ya simu pia anajulishwa. Ila hakuwa ananipigia kunipa hongera wala nini. Yaani ni kimya kimya. Basi bwana, ikakata mwezi bwana, Mlige hakunipigia tena kuniuliza baada ya kunitumia ile pesa, na mimi nikauchuna tu kimya, nikaona okay, ngoja kwanza nipambane na shule, maana mtoa ada ana mashauzi kweli kweli. Kwa nikapambana mpaka sasa tukakaribia kumaliza temu ya kumaliza form 5, na tukaanza sasa mitihani ya kufunga shule. I say, tukapiga mtihani. Nilikuwa najitahidi sana darasani, naongoza kila siku na ripoti zangu zote anazijua Mlige. Basi bwana, baada ya mitihani tukaambiwa tuongee na wazazi ili waje kutuchukua, maana tuna kama siku 3 tunafunga shule. Bibi mie sasa ndo nikazima simu ya mwalimu nimpigie Mlige, nikapiga mara moja tu akapokea. Nikamsalimia kwa unyenyekevu kweli kweli nakwambia. Ila wapi? Nilidhani labda ameshapoa, ila bado alikuwa na majibu yani ya hasira hasira yale. Si mnajua eh? Yaani mtu mpaka mudi nakata kabisa. Nikamwambia sisi kesho kutwa tunatakiwa kuweza kurudi nyumbani, tunafunga shule. Akaniambia najua. Kwani na mimi si ni mwalimu? Asa unadhani kwamba nitakuwa sina hizo ratiba ama? Nikasema okay sawa, utakuja kunifuata. Akasema nikufuata wewe kama nani? Wewe mtoto mpaka nikufuata? Wewe kwani upajui wewe kwani? Wewe ni mtu mzima, kesho kutwa rudi nyumbani kwenu mapema. Mimi nakutumia nauli baadaye, nitatuma nauli baadaye kwa mwalimu wako huyo. Nikamwambia okay sawa. Aliponijibu tu hivyo nikakata ile simu, nikamrudishia mwalimu, mimi nikarudi zangu bwenini. Nikaona kweli kazi ipo. Huyu mbaba nyie ni ana kisirani, kisirani gani hiki kinaenda miezi 7 sasa. Hana hata muda na mimi. Yaani mimi ndo kama vile namshobokea, ni kama mimi ndo namforce. Basi mimi nikawa nimetulia zangu tu. Maana hata sipotuma hiyo nauli, mi pesa nilikuwa nayo. Na nauli ni shilingi 10,000 tu kutoka Kahama mpaka nyumbani Nyantakara. Sasa ndugu yenu mie. Na nakumbuka rafiki yangu mmoja kwao ni Bukoba. Akaniambia anafuatwa na baba yake. Wewe nikaomba lift hapo hapo, maana wanapita kijiji cha nyumbani kwetu kabisa. Shoga yangu akaniambia wala hata kuna shida, mzee wangu hana noma, tutakuchukua tu. Basi nikawa na amani zangu kama zote, lift nishapata. Basi nikafungasha pale kila kitu ambacho nilihisi ni cha umuhimu kurudi nacho nyumbani. Kama vitabu nilibeba sababu kujisomea nikiwa niko nyumbani nataka niweze kujisomea. Na nilikuwa na raha sana, naenda kumuona mama pamoja na baba. Niliwamisi mno. Naenda kumuona na shoga yangu yani Yusta. Maana najua na yeye pia anarudi home, so nitakutana naye tu.
Basi siku ilivyofika ya safari, tuliamka zetu mapema tukapanga kila kitu nakwambia. Basi shoga yangu akaniambia tujiandae. Tujiandae haraka maana baba yake anakuja kumfuata mida ya saa 4. Basi mie nilijichangamsha pale ili nipate nini? Nipate lift tena. Basi nikapanga pale na kila kitu. Namalizia kupanga kaja mwanafunzi akaniambia, Farida, unaitwa na kaka yako kaja kule. Mimi hapo moja kwa moja nikajua Mlige ndo kaja. Ana nini huyu mbaba nyie? Yes, alishanigomea huyu. Mimi nikaenda kwanza kuhakikisha ndo yeye. Ha, kweli ni yeye bwana. Alikuwa anaongea na mwalimu wetu wa taaluma, ila nilimwona kapungua nyie mwili. Mlige alikuwa yani kakonda. Sikutaka hata kumshangaa sana, maana kila mtu ana matatizo yake, na mimi nilishajikondea na masomo pia kusema ule kweli. Basi nikafika mpaka pale nikamsalimia pale, akaniitikia fresh. Mwalimu akawa anamwambia, aisee Mlige, huyu mtoto wako ni kichwa sana. Huyu binti huyu ni kichwa sana. Ana akili mno na ni mpole kweli kweli, hana shida huyu Farida. Mlige hapo ndo akasema, ah, kumbe. Mwalimu akamwambia ndio. Farida ametulia sana sana. Farida ni kitabu kitabu na yeye. Yaani anatambua shule kafata nini. Hapo Mlige akasema okay sawa basi vizuri. Mimi naenda bwana. Mwalimu akamwambia okay sawa, kwa akaagana pale. Mlige akanambia kafate vitu vyako. Nikurudishe kwenu. Niko busy sana leo. Nina mishe zangu nyingi tu. Nikamwambia okay. Kama una mishe zako nyingi wewe nenda tu. Mimi nimepata lift. I say nilipomwambia Mlige nimepata lift, unajua aliniangalia jicho kali mpaka nikajishtukia. Akaniuliza aliyekupa lift hiyo ni nani? Nikasema ni rafiki yangu, anafuatwa na wazazi wake, anakaa Bukoba. Ndio nilimuomba wanishushe Nyakantara. Maana wewe uliniambia uje. Wewe itakuwa ulikuwa na mission za kwenda kwa wanaume zako, sio manake? Ulikuwa na mission za kwenda kwa wanaume wako na huyo ushoga yako, si ndio? Nikamwambia hapana, haiko hivyo. Nimekwambia hivi, kachukue takataka zako twende, usije ukaenda kwa mabwana zako. Wazazi wako wakanipa mimi lawama. Umenielewa mama? Maana mtu mwenyewe wewe hueleweki wewe. Nikasema okay sawa. Niko pale nikaenda kubeba vitu vyangu tu na nikamwambia yule rafiki yangu kwamba yule rafiki yangu alitaka kunipa lift. Nikamwambia kaka mimi kaje basi ndio naondoka naye, nashukuru. Akaniambia sawa, hakuna shida. Basi kweli mimi nikatoka pale na vitu vyangu mpaka parking. Mlige akanipakizia vitu vyangu vyote kwenye buti. Tukaingia kwenye gari na safari ya kurudi nyumbani ndio ikaanza kama kaida yake. Nikaninunia vibaya mno, haongei. Haongei na mimi kabisa, labda apigiwe simu. Na mimi hata sikumsomesha, nilijikaushia zangu tu kimya. Mpaka inafika saa 10 za jioni, ndugu yenu mie ndo naingia sasa kwetu. Akanishushia pale vitu vyangu, akamsalimia mama kisha akasepa zake. Yaani Mlige hakutaka hata story. Akaondoka. I say, kwanza mama alifurahi sana kuniona. Akaniambia jamani, umekua. Shule imekukuza mwanangu. Hapo mimi nikawa nacheka tu. Mama akaniambia ila mwanangu umepungua. Nikasema mama, masomo ni magumu. Mama alifurahi sana kusema ule kweli. Akaniambia kaoge uje kula kwanza. Yaani kama alijua ya kwamba Mlige hajaninunulia hata pipi huko njiani. Yaani njiani so, yani sio kama nilikuwa sina njaa. Njaa ilikuwa inaniuma lakini mtu ndo kaninunia. Basi mimi nikaenda zangu kuoga kisha nikaja pale kwa ajili ya kuweza kupata kile chakula. Muda wa kula ndo na mzee sasa akawa anafanyaje? Anarudi. Tukajumuika pale kwa pamoja, nilikuwa nakula huku nawasimulia habari za shuleni, basi wakawa wanacheka kweli kweli. Na baada ya chakula sasa hata sijapumzika shoga yenu mie, nikaenda kwa Yusta rafiki yangu nikamkuta na yeye ndo karudi jana yake. Basi tukafurahiana sana, tukaanza kupeana michapo ya kila mtu na shule zake. Tuseme kweli tukaenjoy sana. Yusta akaniuliza kuhusu Mlige, nikamsimulia tu mazingira yake kwa sasa yalivyo, ya kwamba hatuna mawasiliano mazuri mimi na Mlige. Na Yusta akaniambia pole, akaniambia leo hebu jaribu kumtumia message za kumuomba msamaha afu jibebishe kwake tuone itakuwaje. Nikamwambia nitajaribu, ila kusema kweli Mlige amechange sana siku hizi. Yusta akaniambia sawa, tutajua tu tutafanyaje. Basi tukawa tumepiga sana story mimi na Yusta mpaka majira ya saa 1 hivi za usiku, ndo ndugu yenu mie sasa narudi kwetu. Nilipofika nikaenda kuoga tena, nikaingia chumbani kwangu, nikavuta pale kasimu kangu kadogo naangalia hata Mlige labda akanitumia message, lakini hataja nitafuta. Nikamtumia SMS, mambo, hapo hakunijibu. Nikangoja kama dakika 10 lakini hakunijibu hata. Nikamtumia bonge la barua sasa, nikaandika muese huo message wa maana. Hiyo message ilikuwa ni ya kumuomba msamaha. Nikamwambia nimemmisi sana, nampenda sana, anisamee tu. Hapo sasa ndo akajibu. Unajua aliniandikiaje? Akaniambia ukirudia tena kunitumia message za kipumbavu kama hizi, sitakulipia ada ya form 6.
Mungu wangu mtume we, nikaona mbona kazi ipo. Basi ndugu yangu vile vichochezi vichochezi vile ndo vikawa yani nikawa situmi. Vya kumchokoza chokoza mambo, umeamkaje sijui hivi, nisamee baby na kumiss. Hey! What? Nishaambiwa ukituma message kama hii sikulipia ada ya form 6, we nayataka hayo mambo mie. Nyie kuuma sijui kuna kukataliwa, kukataliwa kuna kuuma nyie. Mama akaingia akanikuta mimi ndo nafuta machozi pale, nilikuwa namaliza kufuta machozi. Maana ile SMS ya Mlige iliniumiza sana. Yaani mimi nahangaika kutafuta solution alafu mwanaume hataki kabisa yani. Mama kwanza akaniangalia. Akaniambia kwa hiyo huyo ndo Mlige huyo anayekuuliza, si ndio? Nikasema mama, nampenda sana Mlige. Naumia sana. Mama, nakuomba uniombee msamaha kwake. Mama, mimi naumia sana. Mlige hataki kuwa na mimi. Na hana muda na mimi. Mama, kosa gani lisilosameheka? Mlige amepata mwanamke mwingine tayari mama. Mama, mimi naumia. Shuleni nikimpigia simu anakuwa ananijibu vibaya. Mama, mimi nina moyo. Mama, mimi nina moyo. Hapo msikilizaji, nililia. Uzuri tu ni kwamba mzee hakuwa karudi. Mama haraka sana akanikumbatia. Akaanza pale kunituliza, akaniambia basi tulia Farida. Sawa mwanangu, naelewa mwanangu, tulia kabisa, naomba utulie. Naomba utulize kichwa, sawa mwanangu? Nikamwambia ndio mama. Sitaki mwaze huyo Mlige, sawa? Mwache amalize hasira za moyo wake. Na wewe unatakiwa relax, uwe free na maisha yako. Na ikiwezekana kesho nikupe nauli uende kukaa kwa mama yako mdogo huko Nyakananzi hata wiki mbili kwanza. Ukatulize kwanza akili yako mwanangu. Nikasema sawa mama. Bora tu niende huko Nyakananzi kwa mama mdogo. Basi mama alinibembeleza jamani, alinituliza sana na akaniambia relax mwanangu. Basi hapo ndo nikatulia, nikawa naongea na mama mambo mengineo kabisa. Basi mpaka mzee akarudi, tukala pale kwa pamoja. Mimi nikaenda pale kujipumzisha. Nikasema mimi huyu baba huyu mimi simtafuti tena huyu. Kumwambia mimi masuala ya mapenzi, naona kabisa moyo wake umeshagoma na sitaki kabisa kumforce, hapana. Basi mimi nikajilaza zangu. Asubuhi na mapema mama aliniamsha, nikajiandaa, akanipa pale na nauli, ila nilikataa ile nauli, nikamwambia mama mimi pesa mimi ninayo. Mlige alinitumia. Na yeye hapo mama nikampa 100,000. Mama alifurahi huyo, nikabeba na nguo zangu mbili tatu, nikamwaga pale na baba na shogangu Yusta nilimtumia message kwamba mimi naenda kwa mama mdogo wiki kama mbili kwa ajili ya kumsalimia kwanza. Yusta akaniambia sawa. Basi kweli mama alinisindikiza mpaka stendi, mimi huyo mpaka huko Nyakananzi. Kutoka kwetu mpaka Nyakananzi nauli ni shilingi 5,000. Basi ndugu yenu mie mpaka kwa mama mdogo. Mamangu mdogo huyu wala hata hakuwa na familia, yani ni single tu, ila anafanya biashara biashara na amejenga kabisa kinyumba chake mwenyewe cha kawaida tu. Basi Odo alifurahi kweli kweli mimi kwenda kumtembelea. Alinikaribisha vizuri mno. Basi mimi ndo nikawa nipo tu Nyakananzi kwa mama mdogo ili kubadilisha mazingira kidogo. Basi nilikaa Nyakananzi kama siku tatu. Siku hiyo siku naona Mlige ananipigia simu. Hey, kwanza nilishangaa. Mpaka nikajiuliza leo kuna nini? Mlige anipigie simu mimi. He, maajabu. Nikapokea ile simu nikasema halo. Mlige akaniuliza uko wapi wewe mwanamke? Nikamwambia nipo Nyakanazi. Nyakanazi unafanya nini? Nikamwambia nimekuja kwa mama mdogo kutembea kidogo. Kesho nataka urudi nyumbani. Sipaamini hapo ulipo. Kwanza sikuoni na sijui unafanya mambo gani. Ukutu unakaa na bwana wako huko. Alafu mimi natoa pesa zangu tu kukuhudumia wewe mshenzi nini? Nikamuuliza kwani kitu kidogo? Yaani mbona sielewi? Mbona mimi kuna vitu vidogo vidogo natoa pesa zangu? Au kwa sababu unanisomesha? Kwa hiyo unanisomesha ili unisimange ama ni vipi? Kuwa alafu na wewe usomeshe mtu ambaye sio mwanao wala sio ndugu yako, ndio utajua raha yake.
Nikamwambia okay sawa, hesabu gharama zako, nikipata kazi nitakulipa. Yaani wewe mshenzi nini? Ungekuwa karibu yangu ningekunasa vibao sasa hivi, mpumbavu mmoja wewe. Hapo nikajua tayari Mlige ashafanya ashapanic, akaanza kupanda pale. Akaniambia unanijibu unavyotaka, si manake? Unaona wewe unaniweza manake unanimudu mimi mpumbavu wewe, si ndio? Wewe mjinga nini? Nikamwambia kwa umenipigia simu leo ili unitukane, si ndio Mlige? Nisikilize mwanamke, nimekuambia nakuomba kesho urudi nyumbani. Sitaki ukae huko Nyakananzi. Nimemaliza. Sasa bishana na mimi alafu uone. Nikamwambia mimi sirudi. Huku nipo na mama mdogo, nimebadilisha mazingira. Nimekwambia sirudi na sirudi. Mlige ananiambia, ah, kumbe tunabishana, si ndio eh? Nakuuliza wewe, tunabishana, si ndio eh? Okay. Nataka usirudi kama kweli wewe ni mwanamke. Nataka usirudi. Hapo Mlige akakata ile simu. Ndi ndi ndi. Mimi nikajua tu Mlige akanipigia simu kutafuta ugomvi. Mimi nikakausha nikajipumzikia zangu, na wala hata sikuwa na plani za kurudi nyumbani mimi. Kesho yake saa 7 za mchana eti ananipigia tena. Mimi nikapokea. Akaniuliza usharudi nyumbani? Nikamwambia mimi sirudi mpaka wiki 2 zipite. Okay sawa, kwa hiyo tunabishana, si ndio? Nikamwambia Mlige, kwa hiyo mimi nisitembee kwa ndugu zangu kisa unanisomesha? Mbona unakuwa huko hivyo? Niache bwana niwe na uhuru na mimi na ndugu zangu niwasalimie niwajulie hali. Na okay, poa. Hapo Mlige akakata simu. Kata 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 kata. Hapo hakunitafuta mpaka nimemaliza zile wiki kwa mama mdogo. Na nikaongeza wiki ya pili. Nikatumia wiki hizo 2 kwa mamangu mdogo ndo nikarudi nyumbani sasa. Basi nilipofika tu home nikasalimiana pale na mama, na kisha mama akaniambia, hivi unajua yule Mlige anakupenda sana mwanangu. Nikasema, kwa nini mama unasema hivyo? Amepiga simu eti amekutafutia tuition hii likizo ukasome. Mimi nikamwambia wewe umeenda kwa mamako mdogo, anaanza kusema oh, mama huko Nyakananzi sio salama, kuna wahuni wengi, alafu eti wewe ni mtoto wa kike. Sasa mimi nikashangaa, nimebaki na shangaa tu. Ila nimeshamuelewa yule mbaba ana wivu. Wivu ndio pekee unaompelekesha. Sijui umenielewa mwanangu? Sasa mama ananiambia hayo, mimi nikanyamaza tu. Maana Mlige mwenyewe yaani sisi kugombana ni muda wote ule, dakika 2 tu tunagombana. Nikamwambia mama, hata mimi pia huyo Mlige alinipigia simu, ananifokea mno eti nirudi nyumbani. Mimi mwenyewe nimemwambia sirudi mpaka nimalize muda wangu. Naona ndo amekasirika, hajanitafuta tena mpaka leo. Hapo mama akabaki anacheka tu kusema ule kweli. Basi mimi nikawa ndo nimesharudi sasa nyumbani, nikabakisha kama wiki 2 nimalize likizo yangu. Kwa nikawa niko busy na mambo yangu na Yusta wangu. Siku hiyo sasa tulikuwa tuko zetu Nyakantara Center. Mimi na shoga yangu Yusta tunapiga zetu story sehemu moja hivi, huku tulikuwa tunakunywa zetu juisi ya miwa. Basi tukiwa tuko pale bwana, gari ya Mlige ikawa imepaki kwa pembeni. Akapiga pale honi, nikajua ananiita mie, nikaenda akanifungulia mlango, akaniambia ingia ndani ya gari. Mimi nikamuuliza tunaenda wapi? Akaniambia unahisi nitaenda kukuuza ama au unahisi kwamba nitaenda kukuchinja? Nimekuambia ingia kwenye gari na tunapokwenda utajua mbele ya safari. Nikamwambia samahani, siwezi kupanda kwenye gari yako. Farida, ulivyo unajipenda wewe. Unataka nikupige hapa mbele za watu, si ndio? Nimekuambia panda kwenye gari. Nilipoambiwa masuala ya kupigwa mwenyewe nikafyata mkia nikapanda. Basi hapo akawa amenuna huyo kama vile anataka kupasuka unaambiwa. Basi akadrive mpaka Nyamsebehi kwake huko makazi mapya hayo. Tulipofika akashuka akafungua geti lake, kisha akaingiza gari ndani, kisha akafunga geti lake, akaniambia njoo ndani. Mnajua ile anaongea kiamri amri eh? Nikaingia mpaka ndani. I say ni kuzuri jamani, yani ni kuzuri mno. Hii nyumba ilikuwa ni bomba vibaya mno. Basi tumefika ndani, akaniambia kwa hiyo wewe huwezi kununua juisi ukaenda kuinywea nyumbani, sio maana yake? Kwa nini unakunywa juisi barabarani? Unajiachia tu wanaume wakuone, sio maana yake? Wakuone wewe ni mzuri, wakuone una shape, wakuone wewe ndo wewe, yani unawika, unakunywa juisi kwa mapozi tu barabarani pale, si ndio? Unashindwa kununua juisi ukaenda kunywa nyumbani. Unataka kila mtu akuone yani, si ndio? Ili afaidike nani sasa? Wakisha kuona ili iwaje? Wakutongoze, si maana yake, ili upate mwanaume mwingine, si ndio? Mimi kwanza nikanyamaza kimya, wala hata sikutaka kumjibu. Mnajua namuheshimu huyu mbaba toka nipige. So nachunga mdomo wangu tena sana tu nikiwa naye niko karibu. Akaniambia naenda kulala. Sasa nataka unisaidie kufanya usafi ndani leo. Nikamwambia okay sawa. Akanionyesha pale vifaa vya usafi, kisha akapanda chumbani kwake. Na kweli ndani kulikuwa kuna vumbi vibaya mno. Mtoto wa kike pale nikaanza usafi, nilifanya usafi kote kila sehemu kuanzia hiyo saa 7 mchana mpaka inafika saa 10 za jioni ndo namaliza. Nimechoka, niko hoi, stamaniki. Hapo na vyombo nilishaosha, maana alikuwa anatumia tu hata kuosha hajui.
Ila jamani ni pazuri wewe humu ndani. Jamani kila kitu alikinunua kipya. Baada ya kumaliza pale usafi sasa ndo namuona anatoka chumbani kwake. Akaniambia nenda kamalizie na chumbani kwangu. Jamani sasa nakataaje? Na ndo anayenilipia ada huyu mbaba. Mimi nikaingia chumbani kwake, nikapiga pale kazi haswa, nikambadilishia na mashuka pale. Iko kitanda chake, wow. Yaani iko kitanda ndugu yangu, hata kama ukiona usichana wako, ukiona bikira yako, hiki kitanda tu peke yake kinatosha kabisa kuondoa usichana wako. Yaani chumba ni cha kisasa wallahi, mpaka raha unaambiwa. Basi nilipomaliza sasa nikatoka, nikamkuta pale anacheki movie. Nikamwambia mimi naomba kuondoka sasa, muda umeenda, alafu sijamwaga mama kwamba ajui kama nakuja huko. Okay sawa. Pale akanipa, akachukua wallet yake akahesabu pa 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 pa. Wale wekundu wekundu watano, yani 50,000, akanipa na funguo. Akaniambia hii ni funguo ya hii nyumba. Kesho asubuhi nakuomba uje hapa kufua nguo zangu zote chafu. Nikamwambia sawa baba. Kisha huyo nikaondoka zangu, nikapanda tu bodaboda mpaka home. Yaani nilichoka vibaya mno. Yaani nilipofika tu nyumbani nikajipumzia tu. Kesho yake sasa niliamka alfajiri nikamwaga na mama ya kwamba anaenda kwa Mlige, kaniomba nikamfulie. Mama kwanza akacheka. Yaani Mlige anajifanya anakukazia, kumbe hana lolote huyu mbaba eh. Haya nenda mkafuliane. Mimi siingilii mapenzi ya watu bwana. Sasa mama aliposema hivyo unajua nilicheka tu. Basi bibi mie huyo nikakodi pikipiki mpaka kwake. Asubuhi ya alfajiri nikakuta yeye ameshaondoka, kwa kuwa mie nilikuwa na funguo, nikafungua nikaingia ndani. Basi nikaanza pale udobi. Na uzuri wangu huu, piga pale udobi. Sema tu uzuri ni kwamba alikuwa na mashine ya kufulia. Ila kusuuza ni mimi na kuanika ni mimi. Akaniwekea mpaka na nguo zake za ndani, yani kila kitu. Yani nguo zilikuwa ni nyingi, alikuwa anavaaga tu mshenzi afui. Mpaka nikawa namuwaza, kwani huyo malaya wake hamfulii? Au yeye huyo malaya wake ni kuponda naye tu raha, afu sisi wengine ndo wakufua. Basi nilipomaliza pale kufua nilikuwa nimechoka. Mimi nikaenda kujimwagia zangu maji chooni kwake, kisha nikarudi mpaka chumbani kwake. Nikavuta taulo lake nikajifunga kwa juu ya maziwa hivi, nikafanya hivi, nikapiga, nikalipitisha hapa. Nikajilaza pale kitandani kifudifudi. Basi usingizi wala hata hukunichelewesha, ulinipitia kabisa, maana si nilikuwa nimechoka. Nikalala 444. Na kuja kushtuka namuona Mlige alikuwa amekaa pembeni yangu, alikuwa anachezea simu. He, mimi kwanza nikaamka nikasema, hey, sorry, nilikuwa nimelala kitandani kwako, samahani. Mlige akaniangalia kisha akaniambia nimeleta vyakula jikoni. Naomba ukanipikie ugali na pamoja na nyama muda huu unapozungumza. Nikamwambia okay sawa. Hapo nikanyanyuka mtoto wa kike, nikavuta gauni langu nikavaa, nikaelekea jikoni. Basi kweli bwana ndugu yenu mie nikaandaa pale chakula kizuri, nikatenga dining, nikaenda kumuita mwanaume. Sasa kwamba chakula kiko tayari. Akaniambia okay sawa. Na kweli akaja. Mimi hata sikutaka kula, nikamwambia mimi nataka kwenda nyumbani. Njoo kwanza ule chakula. Nikamwambia mimi naenda kula nyumbani. Sitaki tubishane, nimekwambia. Nimekwambia njoo ule hapa chakula. Basi kweli ndugu yangu mimi nikasogea, nikanawa pale nikaanza kula. Na muona eti mtu ananilisha nyama. He. Si nikamkatalia. Nikamfanyia hivi. Akaniambia panua huo mdomo. Nimekuambia panua huo mdomo nikulishe. Nikamwambia haya, ha. Kweli akanilisha pale nikala. Nikaona leo majini mabaya yamemtoka. Basi tukawa tunakula. Ila huko ananilisha nakwambia. Nikaona okay, na mimi nikachukua pale kipande cha nyama nikamlisha naye akala eti tena. Tena huku kanishika mkono wangu ule ambao nilikuwa namlisha. Niye nilijisikia raha, yani nilipata amani ya ajabu aise. Kweli mimi nampenda uba. Jamani nampenda vibaya mno. Basi bwana, kweli ikawa hivyo. Tulilishana sana chakula. Yani mimi nikawa namlisha na yeye ananilisha. Mpaka tumemaliza, mimi pale ikabidi nitoe vyombo. Nikatoa vyombo, nikaenda kuosha, ndio ili nifanyaje niondoke nirudi nyumbani. Basi niko busy mwenyewe naosha vyangu vyombo. Mara nashangaa, he? Nimeshikwa kiuno. Nilikuwa nimeshikwa hivi kiuno kwa nyuma, yani alikuwa amepitisha hivi mikono yake hapo kiunoni. Kwanza nikageuka, nikawa namwangalia, alikuwa ni Mlige. Akaniambia, Farida, nina hamu sana na wewe. Naomba sana kuwa pamoja na wewe leo. Hasa mimi namjibu nini na ninavyompenda huyu baba? Unajua nilibaki tu kimya. Basi akanibeba pale na kwambia, akanipeleka mpaka chumbani. Aisee. Hey. Nyie mnajua huko chumbani kiliwaka. Yaani ilikuwa ni shida. Hili penzi la siku hii jamani, hapana. Siwezi kulisahau. Lilikuwa ni penzi tamu vibaya mno, na hakuna kitu kizuri ugombane na mpenzi wako alafu mkazagamuane. Hey.
Linakuwa ni penzi la kuombana msamaha. Nyie mnajua nilijituma mtoto wa kike, nilijituma kwa Mlige, nilimkatikia viuno kweli kweli, na yeye wala hakuniachia. Alinidinya haswa. Yaani alijua kuisokomeza, alinikamua, akanikamua na tena. Mimi nilikuwa nalia tu vilio vyote. Hii baba we. I say nilimmiss huyu mbaba jamani. Na Mlige alinionyesha kwamba kweli nimekumisi. Maana alijua kuniganda kusema ukweli, aliniganda kweli kweli. Yaani hakuna kupumzika. Na uzuri ni kwamba anachompendeaga Mlige, hamwagiliagi ndani, anamwagilia nje. Anakungutia nje. Alivyoikungutia nje akaigandamiza tena. Yaani show ilianza saa 11 nyie mpaka saa 4 usiku. Niko na uchezea fanya masiala nina ududu. Na hata sikumbuki nyumbani, yani sijui kukumbuka nyumbani kurudi nilikuwa sikumbuki. Baba alijua kunigandamizia mpaka pale alipotosheka ndo akaniacha. Hapo ananiacha anatweta vibaya mno. Yeye hoi, mi hoi. Niko tu vimanu, hoi hoi. Yani mwili ukiushika hivi mkono hivi nimelegea stamaniki. Hapo nikawa naongea kwa sauti ya mbali, baby, inabidi nirudi nyumbani. Yaani namwambia hivyo lakini hata kujinyanyua pale siwezi. Mlige akasema leo unalala huku haurudi nyumbani. Nikamwambia Mlige, mimi sijamwambia mama kama nalala huku. Nimemwambia narudi. Hapo ndo kwanza Mlige akajisogeza akanikumbatia. Akaniambia achana na mama kwanza. Mama tutaongea naye baadaye. Alafu cha umuhimu upo kwangu na ulimwambia asubuhi kwamba upo kwangu. Hiko ndo cha umuhimu zaidi. Nyinyi basi mimi pale nikatulia. Mlige hapo akanipakata nakwambia. Ananishikashika kila mahali, yani ananichezea kila mahali. Akaniambia ukinichiti Farida au ukinisaliti na nakuapia nitakuchinja Farida. Nakupenda mpaka nahisi siko sawa. Sasa haya maneno yake aliponiambia, unajua nilijikuta nimetabasamu. Nikamwambia nakupenda pia Mlige, nakuhitaji sana. Ah, nyie Mlige akanitupa tena kitandani. Aish. Kila anachokitaka nilikuwa niko tayari. Akinifanya hivi nakubali, akinigeuza huku nakubali, akinifanya hivi, yani mpaka saa 8 za usiku. Hapo mpaka niliomba maji, ni mikanyagano. Na mikanyagano ilivyokolea ndo Mlige akanipa maji. Nilivyokunywa wala hata sikutaka kujua homu itakuwaje ama vipi. Nikajitupa zangu kitandani kulala, nilichoka. Kitu inanyanyambuliwa mpaka unachoka. Yaani mpaka ule utamu unapitiliza unapitiliza mpaka tena. Igire imo, ukigeuka ku imo. Yaani naye ananivuta imo. Basi hapo akanikumbatia nyie. Akaniambia tupumzike. Basi ndugu yenu nilipitwa na usingizi. Nilipitwa na usingizi ya haswa. Maana kaa kusulubishwa nilijua kusulubishwa. Yaani nimejilalia zangu mwili uko hoi. Hakuna kitu kitamu kama kusulubishwa kwa mapenzi. Usulubishwe kwa mijegeje nye raha. Sio usulubishwe kwa kupigwa kwa mikazi. Unasulubishwa huku unapewa utamu. Unajua ushawahi kusulubishwa kwa utamu wewe? Nilikuja kushtuka ni majira ya asubuhi, ilikuwa ni saa 3. Hapo Mlige alikuwa anaongea na simu. Na alikuwa anajitetea. Nikajua tu hapo alikuwa anaongea na mamangu mzazi. Yaani kama mamangu alikuwa analalamika, yaani kwamba mimi sijalala nyumbani. Maana yake hapo ilibidi mpaka amuongope na baba kwamba mimi nimeenda tena huko Nyakananzi huko kwa mama mdogo. Basi Mlige akawa anajiombelesha pale msamaha. Eti samahani mama, tumepitiwa tu, ni bahati mbaya. Sasa alipomaliza kuongea na simu Mlige akaniambia vipi, umemkaje? Nikamwambia niko poa tu. Kwa fresh. Nikamwambia tukaoge basi. Nyie akanishika mkono tukiingia bafuni tukaoga. Tulipotoka sasa mimi hapo nikajifunga taulo, maana huku wala hata sikuwa na nguo. Akaniambia hebu angalia kwenye kabati nguo ya kuvaa. Tunaenda Kahama leo kwa ajili ya kumuona mama. Mimi huyo kwanza nilishangaa. Sasa nivae nguo zake ama nivae nguo gani? Nikafungua pale kabati, wow, na kuta upande mmoja wa kabati kanijazia nguo za kike tu, masketi eti. Alikuwa ananunulia. Yaani Mlige ni jeuri huyu, nyie mkaka ananipenda nyie. Ah, sijui ni mkaka, sijui mbaba jamani kanichanganya. Mimi nikachagua pale gauni zuri pamoja na gauni fulani virefu. Yaani nguo zote zilikuwa ni mpya mpya kabisa, ni mpaka raha. Hapo ni kama vile hajacheka vizuri yani. Kisilani kama vile anacho, anaongea ile sio kawaida yani. Unajua mtu bado kama ana kisirani hivi moyoni. Basi mimi nikavaa pale nguo zangu vizuri, muda wote navaa, yeye Mlige alikuwa ananiangalia tu, na zipo ya gauni akaja pale kunifunga yeye, na kisha ndo akavaa pale Na vifungo vya shati mimi ndo nikamfunga, ila ndo amejinunisha jamani. Jamani penzi mimi si nimempa. Na kanifinyia kwa ndani usiku mzima. Hasa kinachomnunisha ni nini? Ana hasira nyu baba, ila Wakuria hapana ise. Basi nilipomaliza pale kuvaa, akanipa vidonge viwili. Eti meza, jana nimepitiwa, nimekumwagilia ndani. Na kweli game ya jana ilikuwa ya moto nyie. Isingekuwa rahisi kwa Mlige kukumbuka kumwagilia nje. Hakukumbuka kumwagilia nje kabisa. Karibia zote alimwagilia ndani. Kwa mimi nikawa nimeshamuelewa na vidonge vile vilikuwa ni vya kuzuia nisije nikashika ujauzito. Basi nikachukua vile vidonge nikameza. Basi tukatoka sasa. Tulipendeza wao nyie. Yaani huwezi kuhisi kwamba Mlige nikanipita mimi miaka mingi. Yaani tumeendana vibaya mno. Alafu mimi sasa mwili wangu ni mkubwa mkubwa, alafu nina mshepu huko nyuma ndo kabisa. Yaani inaonekana kama mtu mzima, kumbe binti tu wa kidato cha 6. Basi uko njiani nakwambia hata haongei na mimi. Mpaka nikashanga, yani nikanuna tu, yani yuko busy na kudrive. Mimi nilijua jana tushafanyana ni yameisha, kumbe mtu bado. Jana nilijiachia ni sasa mbua anavyotaka ile hasira zake zimwishe, huyu mbaba bado kanuna. Kaninyamazia kimya mpaka tunafika Kahama kwao, mtu kimya. Mimi hapo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika kwao. Ila walikuwa vizuri pia kwao kusema ule kweli, sio kama wenzetu tu na sia, walikuwa wako vizuri. Basi mamake aliponiona alinikaribisha vizuri jamani, yani alinichangamkia mno. Kwa nikakaribishwa pale vizuri, nikapewa na nguo za kubadilisha. Mama alinipa dela lake zuri tu, eti ndo nilivae nisifue, eti nisifue sijui nisichafue gauni yangu. Basi nakwambia ilikuwa ni raha ukweni, na hakuna kitu kizuri kama upokelewe ukweni vizuri. Nikapika pale na mama chakula kwa pamoja na tukala kwa pamoja, na shemeji Jamal huo muda ndo alikuwa asharudi naye akanichangamkia vibaya mno, yani sana tu, maana Jamal alikuwa bado anaishi na mama. Basi Jamal akawa anasema, yani mama, mimi nakwambia ukweli, huyu Farida huyu hata iwaje anabaki kuwa mkweo. Dogo akimwacha tu mimi huyu namuoa huyu. Mlige hapa akawa anacheka sana kwa maneno ya kaka yake. Yani kwao bwana ndo Mlige akawa anajichekesha, lakini huku tulikotoka njiani Mlige alikuwa kanuna kweli kweli. Hapa kwao ndo kidogo anacheka. Anacheka na mamake, anacheka na kaka yake ambaye ni Jamal. Jamal ni kama vile alikuwa anamtania ndugu yake. Baada ya yote mimi niliomba kuongea na mama tukiwa tuko wawili. Nilitaka kumwambia mama uhalisia wetu, mimi maisha ya kuninunia nunia sikuwa nayataka kabisa kutoka kwa Mlige. Kweli mama akanichukua tukatoka nje kabisa kwenye bustani. Kuna viti vya kupumzikia ndo tukaanza pale. Mama Mlige akaniuliza, vipi mtoto wangu, kuna shida? Basi mimi ndo kuulizwa ile swali sasa, ndo machozi yakaanza kunitoka. Mamake na Mlige akasema, hapana, hebu naomba usilie. Sawa? Tulia mwanangu. Naomba tuongee. Naomba uniambie shida nini mwanangu mzuri. Hebu niambie. Umemfumania tena mwanangu, si ndio eh? Hebu niambie mwanangu nikampe vidonge vyake hapa hapa. Nikamwambia mama hapana. Ila mimi ndo nimemkosea. Umemkosea shida nini? Bibi Emie sasa hapo ndo nikaanza kumuelezea mama. Ila sasa ndo nikajifanya eti zaidi kile kipindi alikuwa amenilazimisha akawa amenibananisha. Ndo mwalimu akawa ametukuta. Kwa mimi nikamuelezea. Nilivyokuwa namuelezea mama nilikuwa namvuta huyu mama awe upande wangu ili asije naye akanihisi mimi vibaya. Nikamwambia mama, tangia hapo mpaka sasa tuna miezi 7 hatuongei vizuri, na ukweli ni kwamba Mlige hana muda na mimi. Na kuna muda ananifokea fokea tu bila sababu za msingi. Yaani ananinunia sana. Na hapo msikilizaji, sikuacha kuzungumza masuala ya kupigwa mpaka kulazwa. Nilieleza ya kwamba Mlige ana mwanamke anatembea naye ambaye ni madam huko shuleni kwake. Yaani nilimuelezea mama matatizo yetu yote na kunijibu kwake vibaya yote na kila kitu nilimuelezea. Nilimhadithia mama kila kitu. Nia yangu nilikuwa nataka tupate suluhu. Mama akaniambia, huyu Mlige unajua yuko kama baba yake, marehemu baba yake. Marehemu baba yake yeye alikuwa akikosea anataka asamehewe haraka sana afu mambo yaende vizuri. Ila ukimkosea wewe hataki kukuelewa. Tena hata mwaka ananuna tu. Sasa naona Mlige ndo kachukua roho ya baba yake. We kupeopeo tu mabusu ndo ana mind. Tena mabusu yenyewe wewe hukutaka, ulifosiwa. Yes, alikuchiti huyu mpaka kazaa nje na wewe. Kwa yule madamu wake, sijui Madam Zahara sijui. Mbona ulimsamehe? Au anahisi yeye ndo ana haki sana ya kusamehewa? Hebu ngoja kwanza. Hapo sasa akaanza kumuita Mlige. Mlige mkumbuke anaitwa jina la Eli eh. Hii Mlige ni ubini wake. Kwa akaanza kumuita Eli, Weli, Eli amini. Mlige ndo hapo akatoka akaja.
Akasema naam mama. Hapo kaitikia huku ananiangalia mimi. Sikashaona mimi nilikuwa nalia. Basi mama yake akaanza kumwambia, hebu njoo kae hapa haraka. Kaa hapo haraka. Akaja pale akakaa. Mama akamuuliza, we Mlige, we na huyu binti nani ni mkubwa? Ni mimi mama. Umempita umri gani huyu binti? Miaka 15, 18 hivi. Kwa unahisi kati yenu nani anatakiwa kuweza kutuliza akili zaidi na kucontrol haya mahusiano? Hapo Mlige akanyamaza kimya. Mamake akamuuliza, wewe hujapitia umri aliokuwa nao huyu Farida? Hujapitia wewe? Hujui kwamba huyu Farida ni binti mdogo na ni mzuri, lazima atasumbuliwa na vijana. Kwa nini unatumia hasira? Kwa hiyo unajiona wewe umekamilika sana, si ndio? Unahisi ya kwamba kuna mahusiano yanayojengwa vizuri pasipo na kusameheana na kuelekezana? We Mlige, wewe ulimchiti huyu mwenzio mpaka nikaja kukuombea msamaha. Tena sio tu kuchiti, wewe ulimpa mimba mwanamke wa nje. Leo hii unahudumia mtoto. Mbona huyu binti alikusamehe? Au huyu unadhani hana moyo eh? Au unataka akusujudie eh? Hebu niambie kwanza. Mama samahani, nimekosea. Kwa hiyo huyu kukutwa anapewa pewa mabusu tena kulazimishwa eh? Na mtu akajutia makosa yake na amekuomba msamaha kwako wewe unaona ni issue kubwa tu, unamnunia mwenzio miezi 7 saizi unaelekea mwaka. Ndio nini ambacho wewe usichokielewa hapo? Huyu si yupo kwenye makuzi ya kubalehe na umri kama huu kusumbuliwa yeye kwake si kawaida. Sasa nisikilize, usimpe jaka la roho huyu mtoto wa watu. Huyu Farida ni mdogo sana. Kuanza kulialia kwa umri huu kisa tu mapenzi, sitaki kusikia. Unaelewa wewe? Huyu binti bado ni mdogo mno. Kuanza kufikiria mambo ya wanaume, kaninunia huyu mwanaume haongei na mimi, sitaki hizo habari. Nadhani unanielewa. Usimbebeshe mizigo yako huyu mtoto wa watu. Sasa wewe unataka kununa, hiyo miasira yako haijaisha. Sasa huyu binti mwache kwanza apate vijana wenzake, wachezeane wale raha za dunia. Wewe ukishatulia, miasira yako ikishaisha, ukishamsamehe ama vipi, ndio umfate. Isipowezekana mwache mtoto wa watu. Sasa hapo mimi moyoni mwangu huyu mama Mlige anajenga, anataka abomoe. Sasa anamwambia Mlige aniache tena jamani. Lo, we mama wewe. Basi Mlige hapo nakwambia alinyamaza kimya, yani Mlige kanywea. Mama akasema, wewe mimi nilishakueleza ya kwamba huyu Farida ni mdogo sana. Kuna stage kapitia, lazima ujue jinsi ya kumtuliza na umwelekeze ili mwende sawa. Au unataka kujifananisha wewe na huyu mpo sawa? Huyu bado ni mdogo, anatakiwa umcontrol. Unaelewa Mlige? Kwa nini unafanya hivyo? Sasa unajinunisha ovyo ovyo tu kwa mtoto kama huyu mdogo, wewe itakusaidia nini? Si ndio kwanza unampa mwanya huyu? Unadhani huyu akimpata mwanaume mzuri handsome kukuzidi wewe, mwanaume mwenye mahela kama Uncle J, unadhani atakukumbuka wewe? Wewe si unajinunisha? Anaenda kwa mwanaume mwingine anampa raha, anapata raha za dunia. Maana siku hizi wimbi kubwa la wanawake wakishatendwa na wanaume zao wanakimbilia kwenye masimulizi ya Uncle J. Wanakaa huko, wanaenjoy mpaka saa 7 za usiku, wanasikiliza simulizi za Uncle J, wanajisikia raha. Unadhani wale wanawake wanavokaa live vile wanapenda? Ni mapenzi yanawasumbua, washapigwa matukio kwa mpaka wamechoka, wanaona pa kimbilio ni Uncle J mtupu, hawana pa kwenda. Kwa hiyo unataka na huyu binti mdogo, mtoto mdogo huyu, kimbilio lake liende kwa Uncle J kweli? Yaani huyu binti mdogo aanze kusikiliza masimulizi ili moyo wake ukae sawa. We mwanaume wako una kazi gani? Kwa hiyo Uncle J ndo awe mwanaume wa kuwalelea wanawake zenu, si ndio? Kwamba nyinyi mnashindwa kuwalea wake zenu, mnashindwa kuwahudumia vizuri. Kwa hiyo Uncle J ndo awabembeleze usiku wa manane wanawake zenu, wanakaa live kwenye simu, wanasikiliza masimulizi. Nyinyi wanaume mnajisikia raha tu. Haya, huyo Uncle J akiwaibia hao wanawake zenu, mtamlaumu kaka wa watu? Sababu yeye ndo anawapetipeti. Hebu jiheshimu mwanangu. Msamee huyu binti. Kama uwezi mwache. Mwanaume mzima unanuna nuna. Nitakuvalisha kanga mimi, mshenzi mmoja wewe. Nyie mama Mlige nyie alijua kuongea jamani. Hey, huyu mama anaongea bwana. Hey, je. Na akasema pale, akasema wewe Mlige na huyo Madam Milia sijui Milia sijui ndo mwanamke wako, si ndio? Mama hapana, mimi sio mwanamke wangu. Nilimpa tu lift tu na Farida hakuelewa mama. Kwa hiyo umalaya sasa. Kama babako mzazi unawagia lift wanawake, si ndio? Hiyo gari umenunua ili uwape lift wanawake, si maana yake? Kwa hiyo kila mwanamke unayemwona unampa lift, kila mwanamke unayemwona unampa lift. Heshima iko wapi kwa mke wako? Unampa mwanamke lift ya nini?
Unajijua kabisa wewe na mwanamke wako, unampa lift ya nini? Unakwenda kumpa lift mwanamke mwingine? Sasa wewe na huyu Farida, nani hapo wa kununa? Nakuuliza wewe. Ameshakusamee, ulimcheat na mpaka kazaa na mwanamke, na bado amekukuta na mwanamke kwenye gari yako ambaye unasema ulimpa lift. Hapo kati ya Farida na wewe nani anune? Maswala pia ya kumpiga huyu mtoto wa watu ukome. Unampiga ukimpa ukilema cha kudumu je? Mlige, sitaki maswala ya kumpiga Farida. Nadhani unaelewa. Ndiyo mama, naelewa, sitorudia katika hilo. Msikilizaji, hapo mama Mlige alimsema mwanae nakwambia. Yaani alimsema vibaya mno, yani kweli kweli. Na alivyotosheka pale kwa Mlige akanisema na mimi pia. Lakini mimi alinisema kwa kunielewesha vizuri ya kwamba nijitunze, mimi ni binti na ninatakiwa nijithamini. Kweli nilimuelewa na nilikubali kwamba nilikosea. Basi baada ya vile vichambo sasa, mama pale akatuweka sawa na tukaombana msamaha pale pale. Yaani akatusawazishia kabisa. Yaani akatusawazishia kabisa. Kwa tukaaga pale tukatoka Kahama, ilikuwa ni majira ya saa 11 za jioni ndio tukamuaga mama. Nikajua hapa sasa nimeshamchomesha Mlige kwa mama yake. Sasa huku ndo naenda kununiwa na ikiwezekana hata kupigwa nitaenda kupigwa. Maana namuogopa huyu baba tangu anidunde, anamuogopa kusema kweli. Basi wakati tupo kwenye gari bwana, ni kimya kimya. Yeye anaendesha gari tu. Nikajua haya bwana, atakuwa hayajaelewa yale aliyomwambia mama yake. Na kuchambua kote kule, lakini mtu bado ananunia. Nikamwambia mimi ni nyumba, pale anaendesha gari, nikamwambia mimi naenda nyumbani kwetu leo. Akaniambia unaenda na mimi kwangu. Nimeshaongea na mamako. Nimekuomba wiki moja ukae kwangu na mamako amekubali. Nikamwambia hapana, nitakuja siku nyingine maana yaani hapo nilimuona mwenzangu kama vile kanuna sana. Akaniambia si umenielewa kitu ambacho nimekiongea? Nikamwambia okay sawa. Basi kweli break ya kwanza ilikuwa Nyamsebehi huko nyumbani kwake. Tukaingia mpaka ndani. Kufika ndani mie ndo kwanza nikaenda kuoga maana nilikuwa nahisi kajoto. Basi nimetoka pale na mkuta yuko kitandani amekaa. Akaniambia kwa hiyo wewe ndo umemsimulia mama shida zetu, sio maana yake? Nikamwambia lakini mimi nimemwambia kukutafuta, nimemwambia mama ili kutafuta suluhu. Sio kwa ubaya, mimi sipendi hivyo unavyoninunia, naumia. Hebu njoo kae hapa mke wangu, njoo. Basi kweli nikaenda nikakaa pale, akanipakata. Akaniambia haya, niambie sasa ukiwa umekaa hapa, kwa hiyo wewe unatakaje? Nikamwambia wakati wetu kama zamani, na unisamee mume wangu. Okay, mimi nimekusamee na imeisha. Nakupenda sana Farida. Basi hapo akatabasamu, mimi nikajua kumbe vidonge vilimkolea. Basi msamaha mwingine nikauombea kitandani. Kuanzia hapo kesi ndio ikawa imeisha. Akawa anaenda jobu, mimi ananiacha, akirudi ni story ananitania na tukawa tunacheka mno. Yaani amani kati yangu mimi na huyu baba sasa ikafanyaje? Ikarudi. Nyie sikuamini. Mlige nyie anajua kununa bwana na ana hasira vibaya mno. Nashukuru tulimaliza shida zetu hii term, ila ananipenda sana Mlige, yani sana. Na wivu ndo uliongezeka. Basi mimi nilikaa kwa Mlige tu. Hata Yusta rafiki yangu alikuwa anakuja pale pale kuniona, maana Mlige hakuwa anataka nitoke kabisa. Yaani hataki hata nitoe mguu nje ya geti. Basi likizo yote mimi nikawa nimemaliza kwa Mlige, huku mama akinisihi sana nijitahidi kujikinga nisije nikapata mimba. Huku mama anamdanganya baba kwamba nipo Nyakananzi kwa mama mdogo. Na likizo ilipoisha sasa Mlige akanifanyia mazingira fresh, mimi nikarudi zangu shule. Hapo tena amani ipo. Anapiga simu kama chizi kunijulia hali. Mpenzi wangu, mke wangu, yani zilikuwa ni za kutosha unaambiwa. Yani hakutaka mimi niwe na shida tena. Na hizi siku za kutembelea tembelea wazazi shuleni akawa anakuja kuniona shuleni na mazawadi. Sio siri, hata mimi nampenda nyewe huyu baba. Ah, Mlige nampenda sana huyu mwanaume. Basi tu yani. Basi mimi nikapambana mno na shule mpaka likizo tena. Ila sasa nikawa najiga wiki mbili nyumbani, wiki mbili naenda kukaa kwa Mlige. Huko ni kuchezea tu mambo utamu utamu. Akajisahau bwana, akamwagilia ndani. Anapojisahau kumwagilia ndani, mimi nameza vidonge. Kwa maisha yakawa anafanya yanaendelea mpaka ndugu yenu mimi nikamaliza sasa kidato cha sita ngwa. Hapo nikawa niko tu nyumbani. Nikapata muda sasa wa kuwa na Mlige. Na Mlige alitulia sana sana, yani simu yake ananipa, yani he.
Mnajua mimi nilikuwa na uwezo wa kuchezea simu ya Mlige. Yaani tukio hivyo wote ananipa simu yake, hii hapa, ananiambia mama chukua. Simu yake naikagua haina hata makando makando, naweza nikakaa nayo siku nzima. Na hapo sasa baada ya kumaliza kidato cha 6 akanunulia simu kubwa nzuri na mimi nikaanza kutumia. Na baada ya miezi miwili majibu yakatoka. Nilikuwa nimepasua mno. Nilipata 1 ya 3, yani 1 ya kwanza. I say Mlige alifurahi ile mbaya. Yani alifurahi kweli kweli na aliniambia, yani furaha yangu ni kubwa sana kwako. Akanunulia laptop ya kisasa na kwambia ilikuwa inauzwa milioni 3. Tulinunua Bukoba na nilienda naye. Basi nikaanza process za chuo sasa. Mlige akaniambia unaenda chuo mama. Hey, naomba nirudie kwa makini Farida, unakwenda chuo. Naomba uwe makini. Ila kabla ya kwenda chuo, mimi nataka kukutambulisha rasmi kwenu. Yaani mimi nitambulike kwenu rasmi. Naenda kupeleka barua nyumbani kwenu. Mambo ya chuo Farida nayajua. Napeleka barua kwa mama yako, napeleka barua kwa baba yako. Nataka rasmi wote wajue kwamba mimi ndo mchumba wako na ukimaliza tu chuo nakuoa. Nikamwambia sawa. Mimi sikuwa na shida maana nampenda sana Mlige, yani sana. Lakini akaniambia Farida, narudia kwa mara ya mwisho, mama unakwenda chuo. Chuo sio kama huko ulikotoka huko form 5, form 6, sijui form 4. Unakwenda chuo, utakutana na watu wa kila aina, vishawishi vya kila aina na tabia za kila aina. Narudia tena, unakwenda chuo. Ndugu yangu, yani mpaka najuta. Yani mpaka kuna muda nasema basi hata huko chuo kwenye bora hata nisingeenda. Kwa yaliyoendelea ndugu zanguni. Hivyo msikilizaji, tukutane katika sehemu ya 7 tupate kujua maisha ya chuo yalikuwaje na kwa nini huyu bidada Farida anasema ni heri hata singeenda tu huko chuo kwenye kusoma. Yote kwa yote bana, tukutane katika sehemu ya 7. Mimi naitwa Ankojay Mzigo Mtamu, unaitwa Mai Wangu. Safari bado ni ndefu kati ya Samlige na Farida. Je, kuna kufanikiwa kwenye mahusiano yao? Mwisho wa safari yao watafanikiwa? Mimi naye hatujui, lakini tutakuja kujua katika sehemu ya 7 mara baada ya Farida sasa kuingia huko chuo. Chuo kunani? Chuo kuna nini? Asante na kwaheri.